Madhabahu yake.
Together with his altar.
Nisaidie kwa kubali praise and worship tena wakati wanachukua nafasi
Help me appreciate the praise and worship one more time as they are taking their positions in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu. Na pia nisaidie kukubali media team
And also help me applaud the media team in the hands of applause with the good work, the instrumentalist,
kwa makofi kwa kazi nzuri, wacheza vyombo wetu. Na pia naomba ujikubali mwenyewe wale tumo kanisani.
and also appreciate yourself, the ones in the church.
Wewe ni mtu wa maana sana.
You are a very meaningful person.
Karibu sana.
Welcome so much.
Tunasikia baraka mno.
We are feeling so much blessed.
Baraka mno, baraka mno, baraka mno, baraka mno.
Very, so much blessed, so much blessed, so much blessed.
Kwa sababu yako kuwepo kanisani.
Because for you to be in the church, in this service of the grace that is in abundance, may the Lord bless you so much.
Kwa ibada hizi za neema isiyo na kipimo. Mungu akubariki sana. Mungu akutane na mahitaji yako.
May the Lord meet your needs.
Mungu akupatie tabasamu, akupatie kicheko katika jina la Yesu.
May the Lord give you a smile. May the Lord give you a laughter in the mighty name of Jesus.
Mwisho kabisa, nilikubali kanisa letu la mtandao, walio kwa Facebook, walio kwa YouTube.
Last thing, let us appreciate the church online, the ones in the Facebook, the ones watching us in our YouTube channel.
Naomba tukubali kwa makofi.
Let us appreciate them with the hands of applause.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Watu mnaotutazama mkiwa nyumbani,
The people that are watching us, you're watching us and you're at home, you are at the airport, you are in the train, you are in your office, you are at the prison, you are in a hotel, you are in your shop,
ukiwa uwanja wa ndege, ukiwa kwa gari moshi, ukiwa ndani ya ofisi, ukiwa gerezani, ukiwa kwa hoteli, ukiwa kwa duka, ukiwa mahali popote, ukiwa hospitalini, ukiwa kwa kesha kazini,
wherever you are, that way you are, you are at the hospital, you are at a kesha and you are at kesha, you are at night shift.
shift ya usiku, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.
May the Lord bless you abundantly in the mighty name of Jesus.
Asante kwa muda wako.
Thank you for your time.
Asante kwa kuchagua nafasi hiyo ili ushiriki ibada hizi.
Thank you for choosing that session that you may come together and watch the service.
Usiwahi juta, usiwahi poteza, usiwahi poteza chochote, usiwahi juta.
May you never regret. May you never lose anything. May you never lose anything. May you never regret.
Mungu akakulipe.
May the Lord pay you back.
Mungu akakulipe katika jina la Yesu.
May the Lord pay you back. In the mighty name of Jesus.
Barikiwa sana.
Be blessed so much.
Share ibada kwa walio mbali, wale singeweza kuwafikia, lakini kupitia kwako basi nifanyike baraka.
Share the service to the ones who are far, the people that I cannot get to. But through you, may I become a blessing.
Share ibada.
Share the service to the people that you love, to the people that you love most, to the people that you acknowledge most.
Wale wapendao, wale unaowajali, wale unaowatambua, kupitia kwako watabarikiwa katika jina la Yesu.
Through you, they are going to be blessed in the mighty name of Jesus.
Amen. Tuketi wale tumo kanisani.
Please, may we be seated, the ones in the church.
Tuketi wale tumo kanisani.
Please let us be seated.
Na moja kwa moja tuingie katika ujumbe wetu.
Let us go to our sermon today.
Tunazungumza kuhusu majira.
We are speaking about the seasons.
Ujumbe ni majira.
Message is about the seasons.
Ni kwamba Mungu anajibu kwa majira yake.
It is that the Lord answers in his own seasons.
Anajibu kwa majira yake.
That he answers in his own season.
Kwa majira yake.
In his own season.
Mungu anafanya kazi kwa majira yake.
The Lord does his work in his own time and season.
Hafanyi kazi kwa majira ya mtu.
He does not do any work in other season.
Anafanya kazi kwa majira yake.
He does his work in his own season.
Anabariki watu kwa majira yake.
He blesses people in his own seasons and times.
Anainua watu kwa majira yake.
He uplifts people in his own time and season.
Anaponya watu kwa majira yake.
He heals people in his own time and season.
Anakomboa watu kwa majira yake.
And he delivers people in his own time and season.
Majira ya Mungu yana majibu ya kweli.
The seasons of God. He has the true answers.
Majira ya Mungu yana majibu ya kweli.
The seasons of God. It has the true answers.
Majira ya Mungu yana majibu ya sawa.
The seasons of God. It has the correct answers.
Majira ya Mungu yana majibu ya kihistoria.
The seasons of God. It has the answers with history.
Akifanya kitu kinabaki historia.
When he does something, it remains an history.
Inabaki historia.
It remains an history.
Watasema ni Mungu alifanya.
They will say it is the Lord who did that.
Tulimjua vile tulivyomjua na vile kumefanyika, huyo ni Mungu.
Yes, we knew them. The way we knew that person and whatever that has happened, this is the Lord that has done it.
Ni Mungu.
It is the Lord.
Vile amebarikiwa, huyo ni Mungu.
The way they are blessed, this is the doing of the Lord.
Vile amepona, huyo ni Mungu.
The way they are healed, this is the doing of the Lord.
Vile anatumika, vile anaimba, vile anaomba, huyo ni Mungu.
The way they are used by the Lord, the way they are seen, the way they are praying, this is the doing of the Lord.
Huyo ni Mungu.
This is the doing of the Lord.
Naomba iwe kwako katika jina la Yesu.
I pray let it be to you in the name of Jesus.
Naomba nipate mtu mmoja leo ambaye itakuwa ni majira yake, ambaye itakuwa ni majira yake.
I pray that I may get somebody tonight. That it be your seasons and time. That it be your seasons and time.
Yawe ni majira ya mtu, majira ya huyu mtu, majira ya huyu brother, majira ya huyu mama, majira ya huyu dada, majira hiyo kampuni, majira hiyo kazi, majira ya biashara yako yawe ni ya sawa katika jina la Yesu.
Let it be the time and season of somebody. The seasons of this person. The seasons of this brother. The seasons of this mama. The season of this sister. The season of that company. The seasons of that work. The seasons of your business. Let it be a good season in the mighty name of Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Tunaongea kuhusu majira.
We are speaking about the seasons.
Kila kitu kina majira.
Everything has a season.
Hakuna kitu hakina majira.
There is nothing that does not have a season.
Kuanzia mnyama,
From the animals, from the human beings, and coming to the insects, there are seasons.
mwanadamu na wadudu kuna majira. Hakuna kitu hakina majira.
There is nothing that does not have season.
Hewa,
The air,
mvua vina majira.
the rain, they have their season.
Ndio maana tuna majira ya baridi na tuna majira ya joto.
And that's why we have the cold season and we have the hot season, because everything has a season.
Maana kila kitu kina majira. Na kwenye kila majira
And in every season,
lazima kuna anayefaidi na anayepoteza.
there is one who benefits from it and there is one who loses from it.
Kuna anayefurahia na asiyefurahia.
There is one who enjoys from it and there is one who does not enjoy from it.
Wakati majira ya mtu yamefika, wale ambao hawakutaka afanikiwe watasikia vibaya, lakini aliyefanikiwa atasikia vizuri.
When the time of a season comes for somebody, the people did not want it to happen, that they may be blessed. They will feel so bad. But the one who is prospered, they will feel so good.
Majira ya mtu yakifika, wakati anainuliwa, wakati anapona, waliomroga, waliomfanyia mabaya, waliokataa sifaulu, wao watakuwa na machungu, watakereka, watanungunika.
When the seasons of somebody are here, the time they are being uplifted, the time they are healed, the one who bewitched him, the one who did bad things to them, to the ones who did not want them to prosper, to the ones who will feel bad, they will feel offended, they will complain.
Lakini huyu atasema, Mungu ni wewe, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe.
But to this person, they will say, Lord, it is you. Lord, it's your doing. Lord, it's your doing.
Naomba usiku wa leo katika jina la Yesu, yawe ni majira ya mtu,
I pray that tonight, in the mighty name of Jesus, let it be the seasons of somebody.
kama maandiko yasema kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wake wa kwanza, ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake.
As the Bible says in the book of Ecclesiastes, verse 3, as from verse 1, that in everything there is the season.
Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati wa kila kusudi chini ya jua.
In everything there is their season.
Tokea kizungu.
The Bible says in the book
Bwana ninakuabudu.
of Ecclesiastes chapter 3 verse 1, there is a time for everything and a season for every activity under the heaven.
Asante. Kwa kila jambo kuna majira.
In everything there is a season.
Kuna majira kwa kila jambo.
There is a season in everything.
Haya, ujumbe Mungu ameuleta ni majira ya mtu.
So this message that the Lord has brought, it is the time of somebody.
Na naomba tu ya kwamba mtu aelewe.
And I pray that somebody may understand, that somebody will understand.
Mtu aelewe. Maandiko yanasema katika Isaia, ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu?
The scripture says in the book of Isaiah, who is that who is blind as my servant?
Ni nani aliye kipofu?
Who is blind?
Ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu?
Who is blind as my servant?
Nani aliye kipofu kama mtumishi wangu?
Who is he that is blind as my servant?
Nani aliye kipofu?
Who is it that is blind?
Isaia 42 mstari wa 19.
Isaiah 42 verse 19.
Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu niliye nimtumaye?
Ni nani aliye kipofu? Ni vizuri kutambua majira.
It is good to know the seasons.
Yaani kumbe unaweza kuwa umeokoka na ukawa ni kipofu.
You can also be saved and you could be also blind.
Kipofu wa aina gani?
What kind of a blindness?
Asiyejua majira.
The one who does not understand the season.
Kipofu wa aina gani?
What kind of a blind person?
Asiyejua nyakati.
A person that not know the times.
Nyakati,
A person that does not know the time.
majira.
A person does not know the seasons.
Kipofu ni nani aliye kipofu?
That who is blind like myself.
Kumbe unaweza kuwa kiongozi aidha wa kanisa, unaweza kuwa unaomba kwa lugha, unaomba unanena kwa lugha, lakini ukawa kipofu usiyejua majira ya Mungu.
You can be a leader, maybe a leader of the church. You could be praying in tongues. You could be praying and speaking in tongues, and you could be also blind. A blind person does not know the seasons of God, and it is very dangerous
Na ni hatari sana wakati unakosa kujua majira,
while you miss to understand the time and season, because
maana majira huisha yakaja mengine.
the times and seasons also come, and also the other seasons come.
Majira huisha yakaja majira tofauti.
The seasons always goes away, and other seasons come.
Wakati unaisha.
Anytime that the time goes on, that's why I always tell every day,
Na ndio maana wanasema kila siku, heri anayekunyima pesa
it is better for a person who denies you to give you money, but it does not hinder to give you ideas to have money.
lakini asikunyime idea ya kupata pesa. Wacha mtu akunyime pesa, wacha akunyime chakula, wacha akunyime chochote, wacha akunyime simu, wacha akunyime kalamu, lakini asikunyime akili ya kutafuta kalamu, asikunyime akili ya kutafuta chakula.
Let a person not give you money. Let them not hinder. Let them not give you anything. Let them deny you the phone. Let them deny you the pen. But let them not deny the mind for looking for that pen. Let them not deny the mind of looking for food.
Ukipata akili ya kupata chakula,
When you have the mindset of having food, you have known the season.
umeyajua majira. Umeyajua majira.
You have known the season.
Maana wakikunyima utajua nini cha kufanya.
Because when they deny you that, you will know what to do.
Wakikunyima utajua cha kufanya.
When they deny you, you will know and understand what to do.
Hautanungunika, hapana.
You will not complain. No.
Hautawachukia, hapana.
You will not hate them. No.
Maana chakula walichonacho unajua pale kinatoka.
Because the food that they have, you know where it comes from.
Kile walichonacho umejua mahali wametoa.
Whatever that they have, you know where they got it from.
Kile unahitaji ni kufika walipofika wakachukua, ni kufika pale vinapatikana na kujua mbinu ya kuvichukua.
Whatever you need, it is to get where they got and took it. It is to get where the things are found and to know the things on what to do.
Nini nafanya watu wanajinyonga leo?
What is making people to kill themselves today?
Kuna watu wanajinyonga kwa sababu hakujua majira ya kwamba ako kwenye majira ya mitihani, ako kwenye majira ambayo mbele kuna kitu kizuri kimeandaliwa.
There are people killing themselves because they did not understand the season that they are in the seasons of trials and temptation. They are in the seasons and the season that there is something good that is being prepared.
Ako kwenye majira ambapo kuna kitu kinaandaliwa.
They are in the seasons that there is something good that is being prepared.
Ako kwenye majira ya kipimo cha imani, kipimo.
They are in the season that are being weighed their faith. They are being weighed their faith.
Ako kwenye majira ya mitihani, na kila
They are in the times and seasons of temptations. And every temptation,
mtihani una majibu.
it has their answers. Every temptation, every trial and temptation, they are different things.
Mtihani na majaribu ni vitu viwili tofauti. Mtihani na majaribu ni vitu viwili tofauti.
A trial and temptation, they are two different things.
Majaribu na mtihani ni vitu viwili tofauti.
Trials and temptation, these are two different things.
Kwa akikosa kujua, labda alikuwa ni msichana anataka kuolewa, ameachwa na kijana, atasema mimi najiua, mchumba amemwacha, anakunywa sumu, anakufa.
So when they do miss to understand that, maybe the young lady wants to get married, they are left divorced. They will say, I am going to kill myself. My fiancé has left me. They take their poison and die. They die.
Mwanaume bado anaishi, lakini kwao ameleta laana ya watu kujinyonga.
The man still lives. But to them, he has brought a curse of people killing themselves to their family.
Kwao ameleta laana watu kufa na sumu.
He has brought a curse of people dying of poison.
Lakini kijana anaishi na ataoa.
But the man is still living and is going to get married.
Kijana ndiyo huyo anakunywa sumu, ameachwa na msichana, na msichana anaishi na ataolewa.
This is the man. He takes poison because the lady has left them. And the lady lives. And the lady will get married.
Nini amekosa kujua?
What has they missed to understand?
Majira.
The seasons.
Majira.
The seasons.
Maana aliingia kwenye mahusiano akiwa hajajitayarisha kupambana na changamoto zile atakutana nazo.
Because they got into a relationship while they were not prepared to deal with the challenges that are going to.
Lakini kama angejiandaa kujua mbinu ya changamoto, angejiandaa kujua mbinu za changamoto,
But if they could prepare themselves to pray that challenge, if they could prepare to know the ways of the challenges, they will overcome it.
angeshinda. Majira.
The season.
Unaweza kumeokoka ukawa kipofu, haujui majira.
You could be saved. You could and also could be blinded. You don't know the season.
Yesu akasema, Yerusalemu, ole wako, laiti ungejua majira ya kujiliwa kwako, maana watakuja wale watakujengea ukuta.
And Jesus said, Oh, Jerusalem, woe to you. I wish you knew understood the times and seasons of your visitation, because they will come. The one that is going to build their walls.
Ungejua majira ya kujiliwa kwako, angejua nini.
I wish you knew the times of your visitation. I wish they knew.
Ina maana kuna kitu angefanya.
It means there is something they were supposed to do.
Kama angejua kuna kitu angejua, angefanya kitakachomwezesha kukabiliana na kile kinakuja.
If they had understood, there is something they will do. They will do it. Whatever that will make them to deal with whatever that is coming.
Maana yapo majira yaliyopita, yapo majira yaliyopo, yapo majira yanayokuja.
Because there are seasons that have passed, and also there are seasons that they are there, and the seasons that are to come.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Kwa leo, usiku wa leo,
And so tonight,
sijui kama mtu anafahamu
I don't know if there's a person who understands that in this message, there's something that the Lord is speaking to them.
ya kwamba kwenye ujumbe huu kuna kitu Mungu anasema na yeye. Kuna kitu Mungu anaongea.
There's something the Lord is speaking to them.
Nani aliye kama mtumishi?
Who is like my servant?
Nani? Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu aliye kipofu?
Who is like my blind servant? But my servant who is blind.
Kumbe unaweza kuwa mhuduma ukawa kipofu.
You can be a minister and also a blinded one.
Unaweza kuwa umeokoka ukawa kipofu.
You could be saved, but also a blind one.
Maana Mungu anafanya vitu ambavyo
Because the Lord is doing things.
anaachilia ujumbe fulani kwa ajili ya maisha yako, lakini hauelewi.
He is releasing a certain message because of your life, but you don't understand it.
Unaweza kuwa umesoma vizuri sana, lakini ukawa kipofu mahali, ukakosa kuelewa majira ya Mungu,
You could be a learned person, a very learned person, but you'll be a blind somewhere. You could miss to understand the seasons, the seasons of God,
majira ya Mungu na maisha yako,
the seasons of God and your life,
majira ya Mungu na hatima yako, majira ya Mungu na ndoto yako.
the seasons of God and your destiny, the seasons of God and your dream.
Lakini
But when you know that, if you know that
ukijua, Waisraeli walipojua majira ya kwamba imeandikwa watakaa Misri miaka 400 na baada ya miaka 400 watatoka.
when the children of Israel knew the seasons, that it is written, they will be in Egypt for 400 years, and after 400 years they will come out of Egypt.
Walipojua majira ni miaka 400 na wakagundua ya kwamba imepita miaka 30, walianza kulia, walianza kuomba.
When they knew the seasons, it is 400 years, and they understood that it could pass 30 years. They started crying. They started praying.
Daniel alipojua majira iliandikwa baada ya 70 years watatoka Babylon, na wamekaa miaka 70 imeisha, wako Babylon.
Daniel, when he knew the seasons, that it was written, after 70 years, they will come out of Babylon, and they'll stay there for 70 years that passed. They are still in Babylon.
Nini Daniel alifanya?
What did Daniel do?
Aliamua kumtafuta Mungu,
He decided to look for the face of God.
aliamua kuomba, aliamua kufunga, aliamua kuita Mungu, aliamua kulipa gharama.
He decided to pray. He decided to fast. He decided to call on the Lord. He decided to pay the price.
Kwa nini analipa gharama?
Why is he paying the price?
Kwa sababu amejua majira ya kutoka kwao nchi ya Babylon yamefika.
It is because he has known the seasons of coming out of Babylon has arrived.
Yamefika.
Has arrived.
Yamefika.
Has arrived.
Yamefika. Na kwa sababu ni Mungu anayejibu, Mungu ni Mungu anayejibu kwa majira yake.
Has arrived. And because it is the Lord who has answered it, is the Lord who answers prayers. He answers it in his own time.
Mungu aliwajibu Daniel akiwa na fungo.
While Daniel was being imprisoned, the Bible says that, and the angel was sent, and he told him, Daniel, are the beloved one, your prayers have been heard and have been sent, that I should bring you a good news, that I should make you know this.
Maandiko yanasema ya kwamba malaika akatumwa akamwambia Daniel, ewe uliyependwa, maombi yako yamesikika na nimetumwa nikuletee habari, nikufahamishe. Baada ya majuma 70,
After 70 years, after 70 weeks,
majuma 70, 70 weeks, baada ya majuma 70 amri imetolewa, watu watatoka.
after 70 weeks, and harm has been given, the people will come out of Babylon.
Kwa nini Mungu ametuma malaika?
Why is the Lord sending an angel?
Daniel alijua majira na akaamua kuomba.
Daniel knew the season and he decided to pray.
Naomba Mungu akufundishe kujua majira.
I pray that the Lord may teach you on how to understand the season.
Vile Daniel aliomba, Mungu alituma na majibu.
Just the way Daniel prayed, the Lord sent his answer.
Mungu aliongea.
The Lord spoke to him.
Naomba Mungu aongee usiku wa leo.
I pray that the Lord may speak tonight.
Mungu aseme na mtu usiku wa leo.
I pray that the Lord may speak to somebody tonight.
Mungu aseme na mtu usiku wa leo.
I pray that the Lord may speak to somebody tonight.
Wakati mwanamke ana mimba
While a woman is pregnant
na majira ya kuzaa yamefika, hataki jua ako barabarani.
and the time of giving birth arrived, they don't need to know if they're on the road.
Wamama wanazaliaga hata kwa barabara, hata ndani ya matatu wanazaa,
The women can give birth even on the roadside. Even in the matatu they can give birth.
hata ndani hospitali, kwa gate hospitali anazalia.
Even at the gate of the hospitals they give birth there.
Wanazalia hata reception wanazaa.
They give birth even in the reception. They give birth.
Maana majira akifika yule mtoto hajuagi daktari ako karibu, daktari ako mbali.
Because when the seasons are here, that child does not know that if the doctor is here or if the doctor is far, that child does not know that this there is a floor here, or there is a bed here, or there is a mattress here, or maybe there is a carpet.
Yule mtoto hajuagi hapa kuna floor ama kuna kitanda, hapa kuna mattress ama kuna carpet. Majira akifika anatokaga, anatoka cha lazima, atatoka.
When the seasons come, the child always is gone. It just comes out with force. See, the child will come out.
Na mimi nasema hivi, majira yake akifika lazima utatoka ndani ya shida, lazima utatoka, lazima utabarikiwa.
And so I am saying, when their season comes, you will come out of that pit. You will come out. You will be blessed.
Majira akifika Mungu atakuinua tu.
When the season comes, the Lord will uplift you.
Hata wakikataa Mungu atakuinua tu.
Even if they will deny you, the Lord will still uplift you.
Hata wakipinga Mungu atakubariki tu.
Even if they deny you, the Lord will still bless you.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Pokea utukufu mbinguni.
Receive all the glory in heaven.
Sema majira.
Say seasons.
Wastahili Adonai.
You are worthy, Adonai.
Oh, wastahili Mesaya.
You are worthy, Messiah.
Na Ayubu
And in Job, in the seasons,
kwenye vipindi vya majira yake
in the seasons of his, in the time of his seasons, he had a lot of questions.
alijaa maswali mengi. Alijaa maswali mengi na Mungu.
He was filled with a lot of questions with God.
Ayubu 39 mstari wa kwanza.
In the book of Job 39 verse 1.
Lakini nataka uone kile Mungu anamwambia Ayubu.
But I want you to see what the Lord is telling Job.
Ayubu 31, 39 mstari wa kwanza.
Job 39 verse 1. As from verse 1.
Inasema, je, wajua majira ya kuzaa kwao mbuzi mwitu walio majabalini, au waweza kusema majira ya kuzaa kwa kulungu? Yaani Ayubu amo kwenye vipindi vya majira ambavyo vimejaa maswali.
Job is in the time of seasons that are full of questions.
Mungu anamuuliza Ayubu.
But the Lord is asking Job,
Maana Ayubu ni baadhi ya watu ambao walilaani siku waliozaliwa.
because Job is among the people that cast the day that they were born.
Kuna watu leo, nikiwemo mmoja wao, tumefurahia tarehe za kuzaliwa, siku ya kuzaliwa kwako, siku ya mtoto wako alizaliwa, siku ya mzazi.
There are people today, I being one of them, we are very happy with their birthday date, with the day that you're born, with the day that your child was born, with the day that your parent was born.
Lakini Ayubu kwenye kipindi cha majira yake alilaani siku ya kuzaliwa.
But in Job, in the time of his season, cursed the day that he was born.
Akasema, na ilaaniwe siku mimba yangu ilipatikana.
And he said, cursed be the day that my pregnancy was brought.
Na akasema heri mimba zilizotoka
And he said, I better the pregnancy that was miscarriage more than I.
kuliko mimi. Sasa Mungu anakuja anamuuliza,
And so the Lord is coming and asking him,
unajua kuzaa kwa mbuzi mwitu?
do you know the times and seasons of the goats giving birth?
Yaani kuna mbuzi mwitu ni mbuzi wa msituni, kama vile pundamilia.
There is a goat that lives in the it is a goat that lives in the forest, just as the zebra.
Pundamilia ni punda msituni, na punda wa kawaida ni punda wa kufuga.
The zebra, it is a zebra that lives in the forest, but just a normal donkey. It is a donkey that is being reared.
Mbuzi wa mwituni ndio huyo.
That is a goat that is in the forest.
Na hao mbuzi sana hupatikana kwenye mataifa ya Uropa, mahali kuna baridi kali.
They are always found in the Europeans where there's a lot of cold.
Unamuona kwa screen hiyo.
Do you see the goat that is being displayed?
Sasa hawa mbuzi hakuna mtu anajuaga wanazaaga lini.
So these wild goats, there is no one who understands when they give birth.
Ukisikia Mungu anauliza, anasema kitu, ina maana hata wanasayansi huwa inawachukua kazi ngumu sana kujua huyo mbuzi anazaa lini.
When you see the Lord asking you, it means even the scientists always give them a hard time for them to know when the wild goats give birth.
Nafikiri huyo ni beberu tumewekewa huyo.
I see that is the male goat we are seeing there.
Nadhani huyo ni beberu huyo.
That is the male wild goat we are seeing there.
Maana ako na ndevu, na pembe ndefu zaidi.
Because they have beards and very tall horns.
Mungu anamuuliza Ayubu, unajua majira ya mbuzi mwitu kuzaa?
But the Lord is asking Job, do you know the seasons of the wild goats giving birth?
Ina maana hajui.
It means it does not know.
Kwa hivyo ni kusema ya kwamba unachopitia ninakijua.
So it means that whatever you're going through, I know it.
Kama huwezi jua mbuzi mwitu anazaaga lini
If you cannot know when the wild goat gives birth, and you're living in this world,
na unaishi duniani, ndio hao ni wa rangi nyeupe, bado ni mbuzi mwitu hao, au ni mbuzi wanaishi msituni hao.
these are the white goats. They are still the wild goats. These are the goats that live at the forest.
Hao si mbuzi wa kawaida kama ya kufuga.
They are not the ones that we rear at our homes.
Huyo mbuzi ukimuona na ndama, ako na ndama wake, ako na mtoto wake.
When you see the wild goats, they have their lamb, they have their kid there.
Maandiko anasema hakuna mwanadamu ambaye anajua wanazaaga lini.
The Bible says there is no human being that knows when they give birth.
Hili ni swali la mtu ambaye anaona kile anapitia Mungu hajui,
This is a question that is a person. They see that whatever they're passing, the Lord does not know it.
ya kwamba vitu vile vimempata ni kama havijaipata watu wengine, na ni kama Mungu ameshindwa.
That the things that they have found them, they as if they have not found any other people. And they see that the Lord has not denied to happen.
Mungu akamuuliza, wajua mbuzi mwitu wanazaaga lini?
And the Lord asked, do you know when the wild goats give birth?
Kama hujui, hata maisha yako huwezi jua nimepanga nini.
If you don't know that, even your own life, you do not know what I have planned for you.
Hata kile unapitia huwezi jua mwisho wake.
Even whatever you're going through, you do not understand and know their time, because it's true.
Maana ni kweli. Kwa sababu gani?
Why is it that
Wakati Ayubu ako kwenye majira ya mitihani, maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa ni bayana ya Mungu na Shetani.
when Job was in the seasons of trials, the scripture says it was between the Lord and the devil.
Haikuwa Ayubu na Mungu na Shetani, ilikuwa kati ya watu wawili, Shetani na Mungu.
It was not Job between the Job and the son. It was between the two people, the devil and God himself.
Ayubu hakuwa anajua, maana Shetani alionekana mbinguni kwenye mkutano wa Mungu.
Job did not know it, because the enemy was seen in the heaven, in the meeting with the Lord.
Mungu akamuuliza, umemuona Ayubu?
And the Lord asked him, have you seen Job?
Sema, yule anakupenda kwa sababu ana mali, anakupenda maana ako na watoto, anakupenda maana amesoma, ako na familia.
No. The one, he loves you because he has a lot of property. He loves you because he has children. He loves you because he is learned. They have a good family.
Lakini Mungu alijua uhusiano wa Ayubu na Mungu hautokani na mali,
But the Lord knew the relationship of Job with God. It does not come because of the property he has.
hautokani na watoto,
It does not have because of the children he has.
hautokani na pesa.
It does not come from the money he has. No.
Unatokana na ibada.
It comes with the service the Lord.
Ayubu ameumbwa amwabudu Mungu.
Job is created to serve the Lord.
Hebu tusikize, hebu turudi nyuma pale. Inasema Bwana akamuuliza Ayubu.
Let us read in the book of Job.
Bwana akamuuliza Ayubu. Ayubu 1 mstari wa 7 inasema, hiyo mic iko on la. Imeangalia speaker, ni speaker hiyo. Yes, hii ukifungua inakuwa mpaka ishughulikie kwanza. Inasema hivi, Bwana akamuuliza Ayubu, umetoka wapi wewe?
Bible says,
Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko na humo. Yaani shetani ni mpangoless. Sema mpangoless.
the devil is always unpangoless.
Shetani ni mpangoless.
The devil is unpangoless.
Unasikia anasema natoka kuzunguka huku na huku na humo.
Do you hear he says he's hovering from here to this place?
Yaani hajielewi, atajui anafanya nini.
He does not understand what he does.
Huyu Mungu shetani ametokelezea kwenye meeting ya mbinguni.
But the enemy appears in the meetings of heaven.
Alafu ndio wewe uliookoka unasimama, watu wanaomba, atunakemea shetani.
And to the ones who are saved, your people are praying and you're rebuking the enemy.
Unakemea shetani kwa jina la Yesu.
You're rebuking the devil.
Hey, kwa jina la Yesu nakuamuru.
And you're yawning. You pray while you're yawning.
Nakuamuru katika jina la Yesu.
You're yawning.
Ya jamaa anaendaga mbinguni kwa meeting.
A man who goes to heaven for a meeting.
Wakati Mungu amekaa na watoto wake, shetani anakuja.
When the Lord is seated, the enemy comes.
Ya huyu anaendaga mbinguni.
This is the one who goes to heaven.
Wewe unaenda mbinguni kupitia kifo, lazima ukufe, uache mwili wa duniani, upatiwe mwili mwingine mpya ndio uende.
You go there through that you have to die. You have to leave the physical body and you give you a new body so that you may go.
Lakini jamaa anaendaga vile alivyo, maana shetani ni roho.
But this man always goes the way because the enemy he is asked, have you seen Job, my servant?
Anaulizwa, umeona Ayubu? Sikia mstari.
Listen to verse 8.
Sikia mstari wa 8. Akasema kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Sikiza, anaulizwa.
Umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Yaani alikuwa na sifa.
He had some good praises.
Alikuwa na sifa ambazo hakuna mwanadamu alikuwa nazo.
He had good qualities that no human beings had.
Sifa ambazo shetani hangeweza kuzizuia.
The qualities that enemy, he could not stop him from doing.
Na hizo sifa ndio zinafanya Mungu anamuuliza shetani.
And so that is what the Lord is asking the Satan.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza maandiko yanasema hivi. Na mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Twende mstari wa 9.
Let us go to verse 9.
Ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, je, huyu Ayubu humcha Bwana bure? Angalia. Yaani anamaanisha lazima kuna kitu kinafanya nampenda Mungu.
This means there is something that makes him love the Lord.
Mstari wa 10.
Verse 10.
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Ona vile vitu ya shetani anamwambia Mungu. Ati Ayubu anampenda Mungu kwa sababu ya mali, kwa sababu ya ulinzi, kwa sababu ya watoto.
See what the devil is telling that Job, because of protection, because of his children, but it is not that.
Lakini sio hiyo. Kile Mungu anaongea pale juu ni kitu kingine sana.
Whatever the Lord is speaking is a different thing.
Anasema Ayubu alikuwa anamcha Mungu, alikuwa anatembea katika njia za kimungu.
Is that the Job was an upright man. He was walking in the rightful ways.
Kwenye vipindi vya Ayubu, yale mambo alikuwa nayo ndio Mungu anamuuliza.
In the seasons of Job, the thing that he had, this is the thing that the Lord asked him before he answered him.
Kabla hajamjibu, anamwambia, wajua kuzaa kwa mbuzi mwitu?
He is telling him, do you know how the male goats give birth?
Wajua?
Do you know?
Ikawa jibu ni kwamba hajui.
The answer is he did not know.
Hebu twende turudi pale tulikuwa.
Let us go to the verse, to the verse.
Haya ndio maswali shetani aliulizwa na Mungu
Those are the kinds of questions that Satan was asked.
kuhusu Ayubu. Turudi pale 39.
Let us go to Job 39 verse 1.
Yes, soma sasa.
Ayubu 39 mstari wa kwanza. Je, wajua majira ya kuzaa kwao mbuzi mwitu walio majabalini? Au waweza kusema majira ya kuzaa kulungu?
Kulungu. Nataka tumuone kulungu. Wale wanyama Mungu anamuuliza Ayubu. Kulungu. Hebu muone kulungu.
Display a photo of the bear.
Kulungu, kulungu. Kulungu.
Display a photo of the bear.
Kulungu. Huyo ndiye mnyama anaitwa kulungu. Nataka kumuona vile alivyo.
I want you to see the way the animal looks.
Huyo anaitwa kulungu.
He's called the bear.
Huyo mnyama hakuna mwanadamu anajua huwa anabeba mimba lini na anazaa lini.
That animal, there is no human being when they get pregnant or when they give birth.
Na wanaweza jua akiwa na mimba, lakini siku ya kuzaa hakuna anayejua.
They can know when they are pregnant, but the day they will give birth, there is no one who knows it.
Watu wanasemaga paka hajulikanagi siku ya kuzaa paka, lakini kulingana na Biblia inaonekana paka ni rahisi kumjua anazaaga lini, lakini kulungu na mbuzi mwitu hakuna mwanadamu anajua.
There are people who say a cat is does no one knows when they give birth. But according to the Bible, it shows that it is very easy to know when a cat gives birth. But a bear and a wild goat, there is no one human being who knows them.
Vile mwanadamu hajui majira ya kulungu na mbuzi mwitu, ndivyo Mungu anavyojua chochote unapitia.
Just the way the human being does not know the seasons of the bear and the seasons of the wild goat, that is what the Lord knows. Whatever that you're going through,
Mungu anajua majira yako yote.
the Lord knows all your seasons.
Kwenye majira ya mabaya, kwenye majira ya mema, Mungu anajua.
In the seasons of good times, in the seasons of good times, the Lord knows it.
Kwenye majira ya taabu, kwenye majira ya raha, Mungu anajua.
In the seasons of trouble, in the seasons of joy, the Lord knows it all.
Kwa Mungu alikuwa anajua Ayubu atakuwa na majira ya mitihani ambayo itafanya mpaka akataliwe.
So the Lord knew it. Job will be having a season, the seasons of trials that will make him to be rejected.
Watu watamkataa, mke wake atamkataa, wafanyakazi wataenda.
People will reject him. His own wife will reject him. His own servant will go away from him.
Lakini Mungu alijua mwisho wa Ayubu, kama vile mwimbaji alisema, utakuwa mzuri zaidi kuliko mwanzo.
But the Lord knew the end of Job, just the way the singer sang, will be a very good ending, more than the beginning.
Ni ombi langu ya kwamba kwenye majira ya matatizo, kwenye majira ya changamoto ambazo unapitia, mwisho wake huo wa raha juu yako.
It is my prayer that in the seasons of your problems, in the seasons of your challenges, the challenges that you're going through, the end of it, let it be an Of joy, the end of it, let it be a blessing on you.
Mwisho wake huwa baraka juu yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mtu wa Mungu, usiangalie unachopitia leo.
So it is just to say that, servant of God, do not look at whatever you're going through today.
Nataka uangalie majira ya kesho.
I want you to look the seasons of tomorrow.
Angalia majira ya kesho.
Look at the seasons of tomorrow.
Ya kwamba leo kama unalia,
That today if you are crying, after the cries, there is laughter.
baada ya kilio kuna kucheka. Leo kama umekataliwa, baada ya kukataliwa
If today you are rejected, after being rejected, there is embracement that will come to you.
kuna kukubalika. Leo kama wanakuchukia, baada ya chuki kuna kupendwa hovyo hovyo.
If today they hate on you, after hating on you, there is to be loved more.
Yaani unapendwa hovyo hovyo, unapendwa hovyo hovyo tu, unapendwa.
You will be loved more, more, more. They just love you anyhow.
Vile mtu anaweza kataliwa hovyo hovyo, pia kuna kupendwa hovyo hovyo, kuna kubarikiwa hovyo hovyo.
Just the way people can be hated anyhow, there is also to be loved anyhow. There is also to be blessed anyhow.
Hiyo nakuombea iwe yako.
I am praying that I pray that it may be of somebody.
Naomba iwe ya mtu. Naomba iwe ya mtu.
I pray that it may be for somebody.
Naomba iwe ya mtu.
I pray that it may be for somebody.
Kwa damu ya mwana kondoo, kama nitakosa mtu kanisani, nipate mtu kwa mtandao, nipate mtu kwa Facebook, nipate mtu kwa YouTube ambaye anasema hiyo ni yangu hiyo.
In the mighty blood of the Lamb. If I will meet a person in the church, let me get somebody saved. Let me get somebody in the internet. Let me get somebody that will say this is mine.
Huyu anapokea usiku wa leo.
This person is receiving.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Kama kuna majira ya kuonewa,
If there's a season, the seasons to be looked down upon, there's also the seasons to be honored.
kuna majira ya kuheshimika. Kama kuna majira ya kusingiziwa vitu vya uongo, kuna majira ya kuitwa msema kweli, ya kuitwa mwenye haki, ya kuitwa mtu wa maana.
If there's a season, the seasons to be looked, the seasons that people talk, there's also a season, the season to be called a truthful person, to be called a righteous person, to be called a very important person.
Ndio, elewa kila majira ambayo uko ndani yanakufundisha nini,
Yes. Just understand every season that you are in, what are they teaching you about?
nini unajifunza.
What are you learning from your season?
Ndio nikasema majira ya mwanamke kuzaa,
That's why I said the seasons of a woman to give birth,
hata kama daktari hayuko, mtoto atatoka tu.
even if the doctors are not around, the child will still come out.
Hata kama baba mkwe ako hapo na kuambia atazaa, baba mkwe ndiye atatoroka, lakini si mama mwenye mimba.
Even if the father-in-law is there, I tell you they will give birth, and that the father-in-law will be the one running, and not the pregnant woman.
Mama ni hata kama hakuna kusema push push push, anajiambiaga mwenyewe
Even if there is no saying push, push, they always tell them, they always do it by themselves.
mwenyewe bila kuambia push.
They always do it by themselves.
Pa!
They do it by themselves.
Jamaa ameingia uwanjani
And then the child is born without being told to push.
bila kuambia push push. Kuna mahali ukifika hauhitaji kuambiwa na watu pushi maombi, hauhitaji kuambiwa watu pushi kufunga, hauhitaji kuambiwa pushi ibada.
There is a place when you get, you don't need to be told to the people to push on prayer. You don't need for people to tell you to fast. You don't need to be told to push prayer.
Unahitaji kusimama peke yako, unasimama peke yako, unaomba bila kuambiwa pushi push.
You need to stand firm. You stand firm alone. Stand firm and pray without being told to You just stand alone.
Peke yako unaomba, peke yako utaimba.
You will sing alone.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Kuna mahali ikifika hauhitaji kuambiwa push push push.
There's a place when it gets, you don't need to be told push, push.
No, hapana.
No. Up, no.
Unajipushisha mwenyewe, unasimama mwenyewe.
You will just push it on your own. You will stand firm on your own.
Hautaambiwa na mtu pushi maombi, pushi kufunga, pushi sadaka.
No one will tell you to push your prayers, push to fast. No one will tell you to push on giving.
Hapana, pushi kufunga macho.
No. Push on how to close your eyes.
Ni watu wasiojua majira.
These are the people that don't understand the seasons.
Na mara nyingi sana kuta kuna watu wengi sana wanapitwa na baraka, wanapitwa na miujiza.
And so many people will find they have missed the blessings. The blessings miss them.
Wakati mwimbaji anaimba, anainua mikono, wamepocket, wengine wanachiu.
When I sing and singing, they're lifting their hands, they are pocketing. Some are chewing.
Mwimbaji amepiga magoti,
And the singer is kneeling down.
wao wanaangalia vile wamevaa, vile amevaa smart, vile ako vizuri.
They are looking at how they are dressed, how they are smartly dressed, how they are well dressed.
Mwingine anaangalia makeup yenye amepaka ni ya bei gani.
Some looks at the makeup that are applying, that the ones that are looking at it.
Mwingine akijaribu kama machozi anataka kutoka,
If some of their tears are about to come out, they are remembering the one that it is of a lot of money.
anakumbuka wanja aliyopaka ni ya pesa mingi sana, nikilia wanja itaisha.
When I cry, my pencil will go out.
Mwingine anakumbuka lipstick nimepaka ni ya 1500, nitalia kizungu,
They are remembering the lipstick that I applied. It is of 1,500 shillings. I will cry like the Englishman.
nitalia kizungu.
I will cry like the Englishman.
Hiyo ni kizungu. Huyu anaomba, huyu anaomba.
They are praying.
They're praying.
Na anaangalia kitambara kama makeup imekuja kwa kitambara.
They are looking at their handkerchiefs.
Oh, haijatoka.
My makeup is still there.
Hiyo ni drama ya maombi.
That is the drama that you're doing in your prayers.
Hiyo ni yaani, imagine shetani mwenye anaenda mbinguni.
Just imagine the enemy that goes, the Satan that goes in heaven.
Shetani anaenda mbinguni.
The Satan that goes in heaven.
Lucifer anaenda mbinguni.
A Lucifer that goes in heaven.
Ibilisi anaenda mbinguni.
The Satan that goes in heaven.
Anaulizwa maswali na Mungu.
He is asked the questions by the Lord.
Leo uko mbele ya Mungu.
Today you are before the Lord.
Leo uko mbele ya ibada.
Today you are before the service.
Watu wanaomba, mtu asema siji kuomba.
People are praying and they're saying the prayers are going to school.
Maombi haina shule. Hakuna shule ya maombi.
There is no prayer for school.
Maana maombi ni communication kati yako na Mungu.
Because the prayer is a communication between you and your God.
Maombi ni mawasiliano.
Because prayer is a communication.
Maombi ni maongezi.
Because prayer is a communication.
Ni mazungumzo kati yako na Mungu.
It is a conversation between you and the Lord.
Hata kama utasema neno moja, Mungu nimechoka na dunia.
Even if you say, I will just speak about one thing, you'll say, I am tired with this world.
Mungu nimechoka na magonjwa.
I am tired of sicknesses.
Mungu nimechoka na shida.
I am tired of these struggles.
Mungu nimechoka na laana.
I am tired with this curse.
Hiyo inahitaji uende skuli gani?
It does not need for you to go to a school to tell the Lord that you are tired, to tell the Lord that you're suffering.
Kumwambia Mungu umechoka na shida. Kumwambia Mungu unateseka. Nini unahitaji hapa?
What do you need there?
Unahitaji nini?
What do you need?
Huyu anayejua majira
The one that knows the season, the seasons of the bear.
ya kulungu, huyu mnyama kulungu, angalia pembe yake iko na vitu kama vidole 5 za mwanadamu.
This animal, the bear, look at the horns. Has things like the five fingers of a human being.
Kama vidole 5, angalia.
It is like the five fingers, like the thumb, the big thumb, and the one at the center, and the small finger.
Kama dole gumba, hii dole kubwa, hii ya katikati, aka kadogo. Ona kwa hiyo mnyama.
Look at that animal.
Licha ya hiyo, wanadamu wanaweza wakajua faida ya pembe,
And then the human beings can know the importance of the horns.
pembe yake ina faida gani?
What importance that they all have.
Lakini Mungu anasema hawajui anazaaga lini.
But the Lord is saying, they do not know when they give birth.
Hawajui mwenye anasharpen pembe zake.
They don't know when they sharpen their horns.
Ona vile ziko sharp.
Look at the way they are sharp.
Hakuna mtu anaenda kuzisharpen.
There's no one who can sharpen them.
Vile ana grow inajisharpen yenyewe.
The way they are growing, it sharpens itself.
Vile ana grow inajisharpen yenyewe.
The way it grows, it sharpens itself.
Na mimi naomba katika damu ya mwana kondoo, Mungu akufundishe kujua majira yako, ujue majira baraka yako.
And I'm praying in the mighty blood of the Lamb. May the Lord teach you that you may understand the seasons of the I pray that this service, in the prayers of 40 days, the seasons of somebody are changing, the seasons of somebody, I declare that, Lord, the seasons of our services, the seasons of every ministry, the seasons of our pastors, the seasons of evangelists, the seasons of the prophets, the seasons of the seasons of the media team, the seasons of every of this vision, they are changing.
Naomba ibada hii kwenye maombi ya 40 days, majira ya mtu anabadilika, majira ndio yabadilike. Natangaza Bwana, majira ya ibada zetu, majira ya kila mhuduma, majira ya wachungaji, majira ya wainjilisti, majira ya manabii, majira ya waimbaji, majira ya media team, majira ya kila mwana wa maono haya yanabadilika. Natangaza mabadiliko, natangaza mageuzi, natangaza mageuzi.
I declare changes. I declare changes. I declare changes.
Sema power.
Shout power.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Hebu soma mstari wa pili, Pastor, nitoke hapo.
Read verse 2.
Mstari wa pili.
Yes.
Je, waweza kuhesabu miezi yao watakayo? Je, waweza kuhesabu miezi yao watakayoitimiza? Au je, wajua majira ya kuzaa kwao?
Sikia. Hakuna mtu ana count miezi anabeba mimba.
No one knows the months that they have pregnancy, but you will see them with their young one.
Lakini utamuona anandama. Mungu anamuonyesha Ayubu nini?
The Lord, what is the Lord showing Job?
Hakuna mtu anaweza kucount majira ya Ayubu kile anapitia.
That there is no one who can count the seasons of Job, whatever he is going through.
Hakuna mtu atacount, hakuna mtu atahesabu baada ya hayo majira ni nini Mungu ameandaa mbele ya Ayubu.
There is no one who can count. There is no one who will count. After those seasons, what the Lord has prepared before Job.
Naomba hiyo ndio Mungu afanye kwa maisha yako.
I pray that the Lord may do it into your life.
Wanajua mwanzo wako, hawatajua mwisho wako kile Mungu ameandaa.
They know you. They will not know you are ending what the Lord will do to you.
Mungu anasema wajui miezi.
The Lord is saying he does not know the months.
Hakuna mtu anajua miezi.
No one knows the months.
Huwezi hesabu wanabeba mimba miezi mingapi.
You cannot count how months old they carry the pregnancy.
Mungu anajaribu kumuonyesha Ayubu, kama muwezi jua kuhesabu miezi ya wanyama.
The Lord is trying to show Job, if you cannot know on how to count the months of the animals.
Ayubu alikuwa ni tajiri wa wanyama, anajua ngamia
Job was a very man. He had a lot of Camels.
Ngamia anabeba mimba miezi mingapi?
He knows when the camels have their pregnancy.
Ng'ombe anabeba miezi mingapi?
For how long does the cow carry the pregnancy?
Kondoo anabeba miezi mingapi?
For how long does the sheep carry the pregnancy?
Mbuzi anabeba miezi mingapi?
For how long does the goat carry the pregnancy?
Ayubu alikuwa na kuku, anajua majira ya kuku akitaga mayai analalia kwa siku 21,
Job had the chicken. He knows the times and seasons of the chicken. When they hatch their eggs, they lay their eggs. For how long will they lay the eggs?
ameangua vifaranga.
They have hatched their chicks.
Lakini majira ya bata analalia siku 30 ama 31.
But the seasons of the duck, when he lays, he lays for 30 days or maybe 31 days until the day he hatches the he lays on the egg for that 30 to 31 days.
Bata akitaga mayai analalia siku 30 ama 31, ametaga ameangua vifaranga.
And then he hatches, he hatches, he hatches.
Lakini kwenye hawa wanyama, mbuzi mwitu na kulungu, Ayubu hakujua.
But in these animals, the wild goats and the bear, Job did not know it.
Alafu Mungu akamuuliza hivi, ni nani aliyemfundisha farasi vita?
And the Lord asked him this: Who that taught the horse to fight?
Uniambie aliyefundisha farasi vita.
Tell me who taught the horse to fight.
Mungu akamwambia farasi anajua vita kwa harufu.
And the Lord told him, a horse knows how to fight because of the smell.
Yaani farasi anajua majira ya vita.
A horse knows the time of the battle.
Aliyepanda farasi anaweza kosa kujua mahali adui yuko, lakini vile farasi ameumbwa anajua ahali adui yako
The one who mounts on the horse cannot know and understand where the enemy is. But the way the horse is created, he knows where the place the enemy is through the smell.
kupitia harufu. Alafu Mungu akamuuliza hivi,
And the Lord asked him this: who is this
ni nani aliyeumba mnyama kiboko ambaye mbavu zake ni kama spring ya gari, mbavu yake ni kama chuma?
that created that is the ribs? It is like the spring of a car. The ribs are like the spring.
Mungu anajua.
The Lord knows.
Ayubu anachinjaga, wanakulaga nyama, anajua mbavu za wanyama.
And the Job slaughters it. They eat their meat. He knows the ribs.
Lakini kiboko, kiboko pana buffalo,
But the buffalo, hippo.
tumweke hapo wewe, hapana kiboko. Buffalo anaitwa nyati. Buffalo ni nyati. Sema amina. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Simseme amina nyinyi. Asante kwa mtu mmoja amepiga makofi. Hebu mweke kiboko ajue kiboko. Sema Baba,
Declare that Father.
semeni Baba, nifundishe kujua majira.
Declare that Father. Teach me on how to understand this.
Huyo ndiye kiboko ambaye maandiko anasema
This is the hippopotamus. The Bible that says
mbavu yake ni kama chuma.
their ribs are like the springs.
Huyo mnyama huyo mbavu yake ni kama chuma.
That animal you see there, the ribs are like a spring.
Mungu hajaongea kuhusu mdomo mkubwa, hajaongea kuhusu meno manne.
The Lord did not speak about their white mind. He did not speak about their four teeth, about their four teeth.
Ako na meno manne unayoona hapo mbele.
Do you see?
Mungu anaongea kuhusu mbavu.
The Lord is speaking about their ribs.
Mbavu inaongelea, inamaanisha nini?
The ribs that is speaking about, what it does it mean?
Kuna watu unaweza ona ni wembamba, hawana mwili sana, lakini hapa huwafikii.
There are people that you could see they are very thin. They are not very fat. But they are, in their mind, they are very intelligent people.
Hapa huwafikii.
Their mind, they are very intelligent people.
Unaweza ona ni wembamba, lakini anointing waliobeba si ya kawaida,
You can see they are very thin. But the anointing that they are carrying, it is not a normal anointing.
si ya kawaida, si ya kawaida.
It is not a normal anointing. It is not a normal anointing.
Maana anointing haionekanagi, mbavu haionekani.
Because anointing cannot be seen. The ribs cannot be seen.
Na ndio unaona ili mwanamke awe mwerevu zaidi, awe na akili mara mbili, ubongo mara mbili, ilibidi Mungu atoe mbavu.
Do you see, for a woman to be very intelligent, to have very intelligent mind, it has the Lord to remove the ribs.
Mungu hakutoa mguu, alitoa mbavu.
The Lord did not take out the legs. He took out the ribs.
Mbavu ndimeshikilia kila kitu cha tumbo.
The ribs takes everything from the stomachs.
Na ndio unaona mama anaweza kaa hapa, anasoma gazeti, anakaraga mboga, anasoma gazeti, anasoma news, anasoma gazeti, anafanyisha mtoto homework, anasoma gazeti, hapa anapigia mwenzake story vile kulikuwa jana.
And that's why you see a mama can be here. He reads a magazine and then he's cooking. He reads the magazine. The same time he's reading a magazine. Same time he's doing homework for child. He's reading a magazine. And then the same time they are story how it was.
Na ni mwanamke mmoja huyo.
That was the same human.
Maana hapa wanawake
Because their mind, the women are very intelligent.
ni tofauti. Na ndio unaona wale wanaume ambao ni wabishani, washindani, hawasikiagi wake zao, hawaendagi mahali, wanaishiaga hapo.
And that's why when you see them, the very women that are they don't listen to their wives. They don't go anywhere. They end wherever they are.
Babu ukioa usiwe hivyo,
My brother, when you get married, don't be like that.
siwe hivyo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wanajua majira.
They know their season.
Aliyejua majira ya Isaac, aliyejua majira ya Yakobo na Esau alikuwa ni mama.
The one who knew the seasons of Isaac, the one who knew the seasons of Jacob and Esau, is the one, they were their mama.
Isaac alikuwa amesahau, lakini mama hakusahau, maana ndiye alijua majira ya kubeba mimba.
Isaac had forgotten about it, but the mama did not forget because it's the one who knew the season she carried the pregnancy.
Yakobo alisahau, Isaac alisahau, lakini Rebeka hakusahau.
Isaac forgot about it, but Rebecca did not forget about it because she was intelligent.
Maana hapa ndio unaona leo wandugu wakipeleka watoto kliniki, wa mama, daktari afanye makosa, aanze na mwanaume amuulize mtoto ana miaka mingapi, aidha azidishe ama apunguze.
That's why you see today when they tell the brothers take them for the hospital, they start for the man and ask, how old is your child? He say when they say they don't know how, but the mama, they will see the time the gave birth, leave about the year, the time, the hour, they will tell you about.
Lakini mama atasema mpaka na saa yenye alizaa. Wacha miaka, zile dakika mtoto alitoka atakwambia. Lakini mwanaume miaka, ameongeza miaka miwili ama moja, ama amepunguzia mtoto miaka.
But the woman, they have reduced it or increased.
Sema amina.
Shout amen.
Wanaume mko?
Men, are we there?
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo kuna majira aina tatu
So there are three kinds of seasons the Lord brings into our lives.
ambayo Mungu huleta katika maisha ya mtu. Na mtu wa Mungu nataka kusema kwa uzito sana.
And so, servant of God, I want to say this in a deep way.
Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu,
Servant of God, a person of God, I want to speak about this.
naomba katika jina la Bwana.
I pray that in the name of Jesus,
Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye ni mtumishi.
servant of God is a person who is a servant.
Lakini mtu ni mtu yeyote.
But a person is any kind of a person.
Naongea kwa unyenyekevu mkubwa sana
I am speaking with so much humbleness before the Lord in the name of Jesus.
mbele za Mungu katika jina la Yesu. Kuna majira aina tatu
There are three kinds of seasons
ambayo Mungu huleta katika maisha ya mtu.
that the Lord always brings in the lives of somebody.
Majira aina tatu
Three kinds of seasons
ambayo Mungu analeta kwenye kila maisha ya mwanadamu.
that the Lord always brings in every kind of a human, the life of human beings.
Una vipindi vya majira matatu
There are times and seasons of three kinds, very important seasons
ya muhimu sana ambayo Mungu huyaleta katika maisha yako.
that the Lord always brings in your life.
Kwenye hayo majira Mungu lazima abadilishe historia.
And in that seasons, the Lord will always change it.
Kwenye hayo majira lazima kuna vitu vitabadilika.
And in that season, there are things that will be changed.
Lazima kuna vitu vitaonekana.
The things will be seen in you.
Na majira ni kitu ambacho si cha kutumia vibaya.
And these seasons, it is something that you're not supposed to use it badly.
Ni kitu ambacho ni cha kuangalia sana.
It is something that you have to look at it very well before the Lord blesses anyone, before the Lord heals anyone, before the Lord uplifts anyone.
Kabla Mungu hajabariki mtu, kabla Mungu hajaponya mtu, kabla Mungu hajainua mtu, anakuletea majira aina tatu.
It always brings for you three kinds of seasons.
Majira ya kwanza ni ya mtu binafsi.
The first season, it is the season of a person himself.
Majira ya mtu binafsi.
The seasons of the person himself.
Mungu hafanyi kitu
The Lord does not do anything
pasipo majira ya mtu binafsi.
without the seasons of the person himself.
Majira ya mtu binafsi ni majira ya kujitayarisha,
The seasons of the person himself, it is the seasons of preparation, the seasons of preparing yourself.
majira ya kujiandaa. Hebu angalia, nikupe mfano.
Look at this. Let me give you an example.
Nikupe mfano.
Let me give you an example.
Mama akipata mimba
When a woman gets pregnant,
ako na majira yake akiwa na ile mimba.
they have their season with that pregnancy.
Ako na majira ya Mungu.
They have the seasons of the Lord and the seasons of the woman.
Majira ya mama ni wakati anatembea kabla muda wa kujifungua hujafika.
It is the time they are walking before the time to give birth gets.
Kwenye ule muda ambao anatembea
And in the time that they are walking,
kabla haujafika wa kuzaa, huo ni muda wake.
before the due date gets for them to give birth, that is their time.
Kwenye kukula,
For them, the time in the eating time, the way they're eating, that's when they're feeding the baby.
vile anavyokula ndivyo analisha mtoto. Vile anavyojiweka ndivyo anaweka mtoto.
How they are putting themselves, that is how they are putting the baby.
Vile anavyofanya mazoezi kwa chochote anachofanya inasaidia mtoto kuwa active kwa tumbo.
How they are exercising in whatever that they are doing. It helps the child to be active in their womb.
Vile anavyokula inafanya mtoto awe na afya
How they are eating, it makes the child to be healthy in their womb.
na inamfanya Mama awe na nguvu kungojea majira ya Mungu siku ile ya kujifungua.
And it makes the woman to have strength to wait the seasons of the Lord, the day that they will give birth.
Wakati wa kupata mimba huwa ni majira ya Mungu aumbe mtoto.
The time to get pregnant, it is the time of the Lord to create the baby in the womb.
Lakini wakati wa kulea mimba huwa ni majira ya mama, ya baba, na Mungu akiwasaidia.
But the time to take care of it is the seasons of the woman, of the father, and the Lord helping them.
Lakini ikifika majira ya kuzaa,
But when it's the seasons of giving birth, the day the woman will it is the seasons of God for the child to come out well, to be born well and whole.
siku ile anaenda kuzaa ni majira ya Mungu, mtoto atoke salama na akiwa mzima. Kwenye majira ya mama atatafuta vyombo kama beseni ya kuoshea mtoto, atanunua nguo ya kushikia mtoto, atatafuta pesa wakati ako maternity,
So in the seasons of the mama, they will look for the tools, maybe like basins, the basins to wash for the child. They will buy clothes of holding the baby. They will look for money. The time they are in the maternity, what will they eat?
atakula nini wakati ako leave, yani atakula nini wakati watu wanakuja kumshika mtoto, atakuwa amevaa namna gani.
While they in the maternity leave, what will they eat? When the time the people coming visiting, what kind of clothes will they wear?
Ni majira ya wazazi, ya mama na baba.
Those are the seasons of the parents, of the father and the mom.
Kuna majira ya mwanafunzi kabla hajafanya mtihani wa kitaifa.
There is the seasons of the student before they do their exams.
Mwanafunzi akiwa darasani, wakati anasoma, ni majira yake ya kujiandaa kwa sababu ya mtihani.
And the student was in the class while he is studying. That is their season to prepare himself because of the exam.
Nitoe mfano kwa candidate wa class 8 na candidate wa form 4.
For example, in a candidate of class 8 and a candidate of form 4.
Ijapo sasa class 8 imeshapita, tuko kwa CBC sasa.
A class 8 has already passed. We are in the CBC.
Sikia, kwenye kusoma kwake, kwenye kufanya homework zake, kwenye kufanya study zote anafanya, ni majira yake.
Listen to this. In their learning, in their doing their homework, in their doing the studies that they are doing, it is their season.
Awe ni mwanafunzi wa university, awe ni wa college, ni majira yake anajiandaa ili kwamba atakapofikia kwenye mtihani wa kitaifa wa kumaliza masomo, kwenye ule mtihani wa kitaifa ni majira ya serikali.
Be it a university student, be it a college student, it is their season. They are preparing so that when they get there, they get in the national exam of ending their studies. In that national exam, it is the seasons of the government.
Serikali ndiyo inatengeneza mtihani, na ndio unaona hata akiwa na mimba watapeleka mtihani kwa hospitali.
The government is the one preparing for the exam. And that's why you see, even when they are pregnant, they will take the exam in the hospitals.
Hata akiwa mgonjwa ataufanyia kwa hospitali.
Even if they are sick, they will do the exams at the hospital because
Maana hayo serikali iko na register ya kwamba hiyo shule ina wanafunzi 50, lakini walio shuleni ni 49.
the government has their register that that school, it has 50 children. But the ones who are in school, there are 49 children.
Huyu wa 50 ako hospitali, atapelekewa mtihani akiwa na ulinzi, wanalinda asije akaiba mtihani.
But the fifth student, she is there at the hospital. The exam will be taken at the hospital while with the protection, protecting her, that he cannot steal the exam.
Kwa nini wanalinda?
Why are they protecting?
Walimpa majira ya kujiandaa.
They gave them the time of preparing.
Majira yake yameisha.
Their time is over.
Na ndio unaona kwenye mitihani ya kitaifa lazima kuwa na polisi, lazima kuwa na watu mashuhuri wanaolinda mtihani.
And that's why you see in the national exam, we have to have the policemen. They have to be have prominent people that are taking care of the exam.
Maana si zamu ya mwanafunzi sasa, ni zamu ya serikali.
Because it is not the season of the student. It is the time of the government.
Ndio huyu hapa amesimamia anafanya mtihani.
That is the child in the hospital doing.
Hayo ni majira ya mtu yamepita, ako kwa majira ya serikali.
This is the seasons of somebody. They are past. They are in the seasons of the government.
Majira yake mwenyewe ana right kuinua mkono amwambie mwalimu sielewi, mwalimu atakuja amsaidie.
Their own seasons. They have a right to raise their hand and tell the teacher, I don't understand. And the teacher will come and help them.
Lakini kwenye majira ya serikali ni wewe na karatasi.
In the seasons of the government, it is between you and the paper.
Hiyo ndio itaonyesha ulijiandaa namna gani,
That one is will show how well prepared are you?
ulijiandaa namna gani.
How are you prepared?
Hiyo ndio itaonyesha uko tayari kuendelea na kile kiwango kinachokuja
That one will show. Are you ready to continue with the level that is coming ahead of you?
ama utaishia hapo.
Or maybe you will end from there.
Huyu, haya ni majira ya serikali.
So this is the seasons of the government.
Ndio unaona askari amesimamia mtihani.
That's why you see a policeman guarding.
Huyu mwanafunzi ambaye amekuwa akitoka nje aende ajisaidie, arudi, aendelee.
This is a child, a student has been going out, goes and helps themselves, comes back, he continues.
Akitaka kutoka nje anainua mkono anamwambia mwalimu, please, naomba kutoka nje kidogo.
When he wants to go out, he raises the hand and tells the teacher, please, may I please go outside?
Anaruhusiwa, nenda.
He's allowed to go outside.
Huyu angeenda hospitali, anaenda na wazazi, anaenda na mwalimu.
But this could go to the hospital. He goes with the parents. He goes with the teacher.
Lakini angalia, majira yake yameisha, yamekuja majira ya Mungu.
But look at this. The seasons have passed. They've come the seasons of God.
Mtu wa Mungu, niseme hivi, Hakuna baraka Mungu analeta kiholela.
Servant of God, let me say this. There is no blessing that the Lord just brings it.
Hakuna anointing ambaye Mungu analeta kiholela.
There is no anointing that the Lord brings it just the way it is.
Lazima uwe na majira yako ya kujiandaa.
You have to have your season, the seasons of preparing yourself.
Chochote Mungu anafanya kwa maisha yako, uko na majira yako.
Anything that the Lord is doing in your life, you have your seasons.
Iwe ni msichana anataka kuolewa, una majira ya kujiandaa ukiwa msichana.
Be that woman that wants to get married, you have a seasons of preparing yourself while you are a lady.
Vile utaishi kwa ndoa itakutegemea vile uliishi ukiwa msichana.
How you're going to live in your marriage, it will depend on how you lived while you are a lady.
Kama una baba na mama, utajifunza kwa mama yako vile ana handle baba, vile anamjibu baba.
If you are staying in your family, you will teach from your parents how they are handling their father, how they are handling their father.
Kuna siku nilikuwa na mtu nikamuuliza, kwa nini unatukanaga bwanako?
There's a day I was with somebody and I asked her, why do you insult your husband?
Akaniambia namtukana bwanangu kwa sababu mamangu alikuwa anamtukana baba.
I insult my husband because my mama used to insult my father.
Mamangu angekasirika alikuwa anamtukana baba.
My mother would get angry and insult my father.
Alikuwa anatukana baba na baba anakasirika, hawezi kumchapa.
Used to insult my father, and the father gets angry. He cannot beat my mama.
Sasa anatoka anaenda.
He goes away.
Sasa na mimi nikikasirika namtukana huyu mwanaume akasirike na niondokee.
And also when I get mad, I insult this man. He gets angry and goes away.
Siwezi mwambia toka, namwambia maneno mazito mazito, natoka.
I cannot tell them to go. I just insult them and he goes away.
Na kama hauna baba na mama, uko na mama peke yake, bado kuna vitu utajifunza.
And if you don't have your parents, you have your mama only. But they are still the things that you learn from them.
Una maanti, una wajomba, una marafiki wa familia, una marafiki wa familia, family friend.
You have aunties, you have your uncles, you have your friends from your family, you have your family friends,
Uko na marafiki wa familia, wale unaweza jifunza vitu fulani kwao.
you have your family friends, the people that you can learn something from them.
Siku ile Mungu atakupatia ndoa, basi itakuwa ni rahisi
The day that the Lord will give you a marriage, it will be very easy for you to overcome certain challenges.
kushinda changamoto fulani. Ni rahisi kujua kuhandle mwanaume, kujua jinsi unaweza ishi na mume wako, unaweza ishi na mke wako kama ni mwanaume.
It is very easy for you to know how to handle your husband. The way you can live with your husband, the way you can live with your wife if you are a man.
Wakati kijana wa kiume uko kwa nyumba ya baba yako na mama yako, vile baba anaishi, unajifunza vile utaishi na mke wako.
When a man, you are in the house of your father and your mother, the way your father lives, you learn how you will live with your wife.
Kama baba hayuko, bado Mungu atakupa marafiki wale wako na wazazi.
If your father is not around, still the Lord will give you friends, the friends that have their parents.
Kuna vitu utaona, utapenda, utasikia tu kitu kinakwambia siku hili utaoa.
There are things that you will see and you love them. You will feel something telling you, the day I will marry,
Wazazi wa fulani wanaishi vizuri sana.
the parents of my friend are living very well.
Mungu akupe maisha mazuri kwa ndoa yako, uishi kama hao.
May the Lord give you a good life that you may live like these people.
Na wewe si wewe familia, ni majira yako.
And you're not of that family. It is your season.
Ni mke wangu ni shahidi.
My wife is a witness.
Kuna kesi tumedili nayo.
There's a case that we've dealt with.
Yaani mwanaume kukipikwa chapati, yeye ndiye anapakua.
When there's chapati are cooked, that the ones who serve, the day people are cooking chapati, that the ones serving the meal.
Siku ya chapati na nyama na kuku, yeye ndiye anapakua. Pastor ni shahidi. Hata Jones wa kina Bruno anajua hiyo story.
Pastor is witness. Jonas is also a witness.
Jones anajua. Chapati kipikwa, jamani anapakua.
When chapati is cooked, the man is the one who serves the meal.
Ajue zile zimebaki zihesabiwe.
He knows the ones that are remaining. They're counted.
Watoto akiamka asubuhi akienda shuleni watapewa ngapi?
When the children get up,
Na nyama ikipikwa, yeye ndiye atapakua.
and when the meat is cooked, he's the one who's going to serve.
Kazi ya mama ni kupakua sima.
The work of the mama is to just to serve ugali.
Pika ugali, pakua ugali, lakini nyama baba atakuja kupakua.
They cook ugali, they serve ugali. But the meat, the father is the one who's going to serve it.
Huyo mtu kama huyo, upende usipende, wale watoto wamezaa, lazima kuna wale watapenda kupakua mboga.
A person like that, whether you like it or not, the children that have given birth, they are the children that will love to serve.
Ikiwa ni kuku, anaambiaga mama, wewe hata usikate shingo, wewe kata kitunguu na tomato.
If it is the chicken, they always tell them, Mama, don't even cut the, just cut the onions and tomatoes.
Yeye ndiye atakata kichwa, atoe manyoa, apasue kuku, atoe matumbo, akatekate kuku, akarange, aonje chumvi imeshika, apakue na ajue ile kuku imebaki ni kiasi gani.
He's the one who is going to prepare, will prepare the chicken. He will prepare the chicken. He will take out everything. He will cut it into pieces and cook it. And he tests the salt if it is okay. And then he serves it. And he knows the what amount has remained.
Si kwamba nimesoma kwa gazeti, ni kesi nimedili nayo.
It is not that I've read this in the market. It is a case that I've dealt with.
Tena ni watu wameokoka basi, si kwamba hajaokoka.
There are people and they are saved. It's not that they are not saved.
Sema amina. Kwa majira, sema majira.
Shout amen. Say the seasons.
Kuna majira ya mtu binafsi.
There are seasons of a person himself.
Kwenda kwako mbali,
For you to go far,
Inategemea vile umejiandaa.
It will depend on how prepared are you.
Na kwenye majira yako mwenyewe unahitaji kuwa makini sana kiroho.
And in your own seasons, you need to be very careful In your own season, you can hear a voice telling you fast.
Kwenye majira yako unaweza ukasikia sauti inakwambia funga. Unasikia inakwambia funga siku 10, funga siku 5.
A voice telling you fast for 10 days, fast for 5 days.
Usipuuze hiyo sauti, maana unaandaliwa kwa sababu ya kile kiko mbele,
Do not ignore that voice, because you are being prepared for whatever that is ahead of you.
ili kwamba Mungu atakapokupatia usije ukashindwa.
So that when the Lord will give you, you will not be unable.
Kuna watu wanapata baraka wanapotea.
There are people, they get the blessing and they go away.
Kuna watu wanapata pesa wanabadilika.
The people get a lot of money and they change.
Ukiona mtu amepata pesa amebadilika, inategemea majira yake, majira yake ya maandalizi, vile alijiandaa, vile alikuwa anasikiza sauti ya Mungu.
When you see a person get money and change, it will depend on their season, the seasons of their preparation, how they were prepared, how they were listening the voice of the Lord.
Na niseme ya kwamba watu wa Mungu, ulimwengu wa roho unaongeaga.
And let me say this, people of God, the spiritual realms always talks.
Kuna sauti katika ulimwengu wa roho.
There is a voice in the realms of the spirit.
Kwa hivyo kwenye majira yako inategemea ulikuwa unasikia sauti gani.
So in your seasons, it will depend what kind of voice you are listening.
Hebu angalia, hata mama kabla hujaenda salon
Look at this. Even a mama, before you go to the salon, you're always preparing yourself.
wago unajiandaa. Unajiandaa utasongwa staili gani, na unajiandaa itatumia pesa ngapi.
You prepare what kind of style will you do, and you prepare what amount will you use.
Na hujaenda salon, iwe ni mwanaume, hujaenda kinyozi, unajiandaa utaenda na pesa ngapi.
And you've not gone to the salon. It's a man. You have not gone to the barber. You prepare yourself. And with the what amount you will go with.
Kuna majira ya mtu na kuna majira ya Mungu, lakini Mungu anaanzaga na majira yako.
There's the seasons of a person, and there's the seasons of our God. But the Lord always starts with your season.
Hebu angalia mfano rahisi.
Look at this simple example.
Mfano rahisi.
A very simple example.
Rahisi sana.
Very simple.
Kabla Hana hajapewa mtoto, Hana alijiandaa.
Before Hannah was given a child, Hannah prepared herself.
Hana alijiandaa namna gani?
Hannah, how did Hannah
Alijiandaa kwa kumfanyia Mungu ibada.
prepared herself by serving the Lord.
Alijiandaa kwa kuomba.
He prepared herself by praying.
Alijiandaa kuwa na ushirika na Mungu.
Prepared herself by having a commitment with the Lord.
Alikuwa na muda na Mungu.
He had a good time with God.
Alikuwa na muda wa kuomba.
She had a time to pray.
Alikuwa na muda wa kutoa.
And she had a time to give.
Na alikuwa na moyo wa kutoa.
And she had a heart of giving.
Kwa nini Hana alikuwa anafanya?
So Hannah, whatever Hannah was doing, she was doing preparation for whatever she wants to get.
Alikuwa anafanya maandalizi kwa kile anachotaka. Sasa leo chochote unataka, chochote unaombea, itakutegemea vile umejiandaa.
And so today, anything that you want, anything that you are praying for, it will depend on how prepared.
Na mimi nasema hivi, Mungu akubariki sawa na maandalizi yako.
And so I am saying this, may the Lord bless you according to your preparation.
Mungu akuinue sawa na maandalizi yako.
May the Lord uplift you according to your preparation.
Sema amina.
Shout amen.
Immediately wakati mnafanya huduma, haya ni maandalizi ya baraka zenu kesho.
The time that you are doing this ministry, this is the preparation you're blessing tomorrow.
Vile mnachelewa kanisani, vile mnakuja mapema, haya ni maandalizi.
The way you go home so late, the way you come early, these are the preparation.
Kuna vitu venye labda hamungeweza kuvifikia pasipokuwa na maandalizi, na Mungu akawapatia maandalizi ya kwamba haya maandalizi ni yapi?
There are things maybe you could not get to them without having preparation. And so the Lord gave you the preparation that what it is to come early to church and to go out to church late, to just devote yourself.
Ni kuwahi kanisani mapema, kutoka kanisani kuchelewa, kujituma sana, ambapo wakati mwingine mnaweza kosa mtu wa kuambia asante kwa kazi mnafanya.
And even sometimes you cannot get people telling you thank you for the work you're doing.
Hata wakati mwingine watu wanapona kwa mtandao, hawajui baada ya ibada mumetembea na mguu.
Even maybe sometimes people are healed on the internet. They don't know after the service you walk.
Lakini siku ile Mungu atawabariki, atawabariki zaidi ya mtu ambaye mlimfikishia ibada, zaidi yake.
But when the day the Lord bless, He will bless you more than the people that you take for service, more than them.
Angalia
Look at this.
Yesu akiwa na wanafunzi,
When Jesus was with disciples,
wakati amelisha watu 5,000, aliombea mikate mitano na samaki wawili, vikapu vikajaa,
the time he has fed the 5,000 people, he prayed for 5 loaves of bread and 2 fish. And the baskets were full.
watu wakala, wakala,
And people ate. And they ate.
wakilishwa na wale wanafunzi.
They were feeding, they were being fed by the disciples.
Wanafunzi ndio wanawapea chakula,
The disciples were the ones giving them food.
ndio wanawasafu.
They are the ones serving them food.
Watu wakala, watu wakala, waliposhiba vikabaki vikapu 12.
And the people ate. People ate the food. When they were full, 12 baskets were remaining.
Yesu akawaambia, chukueni mgawane.
And Jesus told them, take and go and divide among yourselves.
Wale walikula tu ikaishia tumboni,
The ones who ate and it was full.
lakini hawa walibebea mpaka familia.
But to this, they even carried the remaining to their family.
Nini imetokea?
What is happening here?
Walifanya maandalizi.
They did They had done good preparation.
Vile walikuwa na safu watu.
The way they were serving people.
Ni maandalizi.
That's the preparation.
Ni maandalizi.
That is the preparation.
Sema amina.
Shout amen.
Hata timu ya mpira kabla wajaenda kiwanjani wanafanya mazoezi.
Even the football team, for going to the pitch, they always have a good preparation.
Yale mazoezi ni maandalizi.
The preparation, the football, they are in the time of preparation.
Wako kwenye majira ya maandalizi, wakiingia kwa kiwanja wana haki ya kushinda, wana haki ya kufaulu, maana wamefanya matayarisho.
When they get to the pitch, they have the right to win. They have the right to because they have done good preparation.
Watu wengi wanataka baraka, lakini hawakubali kufanya matayarisho.
So many people want the blessing, but they don't allow to have the preparation.
Watu wengi wanataka miujiza, hawafanyi matayarisho.
So many people want miracles, but they don't do the preparation well.
Lazima kuwa na matayarisho.
You must have the preparation.
Hata unapotaka kujenga unafanyaga matayarisho.
Even want to build a house, you must have well good preparation.
Ile nyumba utajenga ina matayarisho mengi.
The house that you will build, it has so many preparations.
Utatafuta architect
You will look for an architect who will draw the house, the one who will draw.
akuja kuchore, akuja anachora. Hautaishia hapo, utafute fundi akuja apime nyumba, akimaliza kupima afanye quotation, vitu vitatumika, matofali kiasi gani, simiti kiasi gani, mchanga kiasi gani, mabati kiasi gani, alafu rangi kiasi gani, misumari kiasi gani.
You will not stop from there. You will look for a that will go to come and measure everything. After measuring, he will do the quotation of the things that will be used, how, what kind of steel will be used, how, what amount of cement, the iron sheet will be used, and the amount of paint that will be used, what kind of nails will be used.
Anakupatia quotation.
They give you the quotation.
Wewe ndio utaamua sasa utajenga nyumba sawa na hiyo quotation ama utapunguza.
You are the one who will decide. Will you build a house the same of the, or you reduce the quotation?
Ukijenga nyumba mbaya ni matayarisho yako.
If you build a bad house, that is your own preparation.
Ukijenga nyumba nzuri ni matayarisho.
If you build a good house, that is your preparation.
Mimi nakuombea katika jina la Bwana, Mungu akufundishe kutengeneza matayarisho.
I am praying for you in the name of Jesus. May the Lord give you yourself.
Natangaza ya kwamba Mungu akufundishe kujiandaa.
I declare, may the Lord teach you how to prepare.
Majira yako ya kujiandaa yanategemea na baraka yako.
When the seasons of preparation, it will depend on your blessing.
Ni ombi langu usiku wa leo, Mungu akupe kujiandaa.
It is my prayer that tonight, may the Lord give you a preparation of your and not be a season of let it be a season of benefits.
Majira ya kwako yasiwe ya hasara, yawe ya faida. Tunasikia keyboardist sasa anacheza, mnasikia music chini kwa chini,
We are hearing the keyboardist right now is playing the keyboard. You're feeling the music.
mnasikia music kabla hajacheza.
You're feeling the music. Before him playing, whatever that you're listening, he has made the good preparation.
Kile mnakisikia amefanya matayarisho ya mazoezi.
He has done very well practice.
Kwa hivyo akija hapa ana deliver kile chenye amejiandaa.
So when he comes here, he comes to deliver whatever that he has prepared as for.
Wakati mhubiri anahubiri, amejiandaa, amekuwa na majira ya kujiandaa, ili akisimama hapa Mungu akamtumie, Mungu ampe cha kusema.
When a preacher preaches, he has prepared himself. He has had a time of preparation. And when he stands here, that the Lord may use them, that the Lord may you give him what to say.
Waimbaji wakisimama hapa, kabla Pastor Agnes asimame hapa, kabla wakina Flora wasimame hapa, kabla Anna asimame hapa, wamejiandaa.
When the singer stands here, before Pastor Agnes stands, before Flora stands here, before Ann stands here, they have prepared themselves.
Mungu nikisimama nitaimba namna gani?
Lord, that when I stand before your people, how will I sing?
Mungu nifundishe, Mungu nipe cha kuongea, Mungu nipe nyimbo.
Lord, teach me. Lord, give me what I will speak. Give me the songs.
Na kila siku anaimbaga.
And every day they always sing.
Kwa nini?
Why?
Maana Mungu aliyefanya jana ndiye anafanya leo, na leo atafanya zaidi vile umejiandaa.
Because the Lord who did it yesterday, He's the one who did today. And today is going to do it more. The way you have prepared yourself.
Naomba katika jina la Yesu, Mungu akupe kujiandaa, kujiandaa kwenye maombi, kujiandaa kwa kufunga, kujiandaa kwa kutubu, kujiandaa kwa kujitakasa, kujiandaa kwa kunyenyekea.
I am praying in the mighty name of Jesus. May the Lord give you preparation to prepare yourself in prayer. Prepare yourself in fasting. Prepare in repenting. To prepare in sanctification. Prepare in humbleness.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hakuna baraka Mungu anaweza achilia bila matayarisho.
There is no a blessing that the Lord will release without preparation.
Usiwahi danganywa.
Let no one lie to you.
Hakuna deliverance yoyote ambaye Mungu anaweza kuifanya bila wewe kujiandaa.
There is no any deliverance that the Lord will do without you preparing for yourself.
Lazima ujiandae.
You have to prepare yourself.
Lazima ujiandae.
You have to prepare.
Vile unavyojiandaa ndivyo Mungu ataachilia
The way you prepare, that is when the Lord will release whatever that you want.
kile unataka. Hebu sikia. Hebu sikia hii. Hebu soma ile andiko.
Read the scripture.
Kitabu cha Amosi mlango wa 4 mstari wa 12.
The book of Amos chapter 4 verse 12.
Nataka kuomba na watu.
I want to pray with people.
Amos 4:12.
The book of Amos chapter 4 verse 12.
Basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli.
Basi nitakufanyia hivi, nitakubariki hivi, nitakuinua hivi.
And I will do this to you. I will bless you this way. I will uplift you this way.
Kwa sababu nitakuinua hivi, basi jiandae, uwe na majira, jitayarishe.
Because I will bless you this way. Now prepare yourself. You to have a season. Prepare yourself.
Mungu amesema atakubariki hivi, atakuinua hivi, lakini amesema majira ya kwanza ni yako.
The Lord has said He will bless you this way. He will bless you this man. But He has said the first seasons is yours.
Kabla Mungu hajakubariki, lazima ujiandae,
For the Lord bless you. You have to prepare yourself.
lazima ujitayarishe.
You have to prepare yourself.
Mungu hawezi kukubariki mtu wa Mungu.
The Lord cannot bless you, servant of God.
Naona nasemaga hivi, mimi sina mbele wala sina nyuma, mimi maskini wa mwisho, maskini wa kwanza.
I always say this. I don't have anything. I don't have anything left with me. I am the very poor person. I am the very poor.
Hawezi bariki mtu kama huyo anayesema mimi sina mbele, mimi sina nyuma.
The Lord cannot bless such a person. Says that he does not have anything left to them.
Mungu amesema
But the Lord has said, now,
basi nitakutenda hivi, e Israeli, kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Usiku wa leo kuna watu Mungu anabadilisha majira yao.
tonight there's a people the Lord is changing their season.
Lakini Mungu amesema jiandae kuonana na Mungu.
But what has the Lord said? Prepare yourself to come with the Lord.
Kumbe kuonana na Mungu lazima uwe na matayarisho.
To meet with the Lord, you have to have good preparation.
Tunajiandaa kuonana na Mungu namna gani?
How are we prepared?
Namba 1, tunajiandaa kuonana na Mungu kwa maombi ya rehema.
First thing, we are preparing to meet the Lord with the prayers of mercy, the prayers of repentance, to ask for repentance before the Lord, the prayers of sanctification, the prayers of sanctifying yourself, the prayers of forgiveness.
Maombi ya rehema, kuomba rehema mbele za Bwana. Maombi ya utakaso, maombi ya kujitakasa, maombi ya kutubu. Wakati unapokuwa na maombi ya rehema, maombi ya rehema, maombi ya utakaso, maombi ya kutubu, lazima utaonana na Mungu.
Every time you have the prayers of seeking for forgiveness, the prayers of seeking for forgiveness, the prayers of sanctification, the prayers of seeking for forgiveness, you will meet to have meet with the Lord.
Lazima utaonana na Mungu.
You will meet with the Lord.
Jiandae.
Prepare yourself.
Kuna sehemu yako unataka kuolewa, unataka kuoa, unataka kusoma.
So there is a part for you to play. You want to get married. You want to marry. You want to how well are you prepared?
Umejiandaa vipi? Vipi umejiandaa?
The way you prepared yourself, you cannot look for a school if you don't know where the school fees will come from.
Huwezi ukatafuta shule kama haujui school fees itatoka wapi. Huwezi ukatafuta shule kama hujui kama ni vitabu, kama ni laptop utatumia kuandika, itatoka wapi?
You will not look for a school if you don't know if it's the books, if it is the laptop, or the laptop that you use to write, where will they come from?
Huwezi ukatafuta shule kama hujui nauli ya kwenda shuleni itatoka wapi.
You cannot look for a school if you don't know the fare from going to come. Where will it come from?
Itatoka wapi?
Where will it come from?
Lazima ujiandae.
You have to prepare yourself well.
Huwezi kutafuta shamba unataka kulima kama hujui mbegu ya shamba itatoka wapi.
You cannot look for a land that you want to farm if you don't know the seeds, where will they come?
Lazima ujue mahali inatoka.
You have to know where they come from.
Mungu chochote anafanya lazima uwe umejiandaa.
Anything that the Lord does, you have to be well prepared.
Mungu si jambazi ati miujiza inakuja tu.
The Lord is not a robber that the miracle just comes.
Hapana, hapana, hapana.
No, no, no.
Kwenye baraka za Mungu lazima ucooperate.
In the blessings of the Lord, you have to cooperate.
Lazima ucooperate.
You have to cooperate
Kwenye majira matatu,
in the three types of seasons.
majira matatu yenye Mungu analeta.
In the three types of seasons that the Lord is bringing.
Ya kwanza ni yako mwenyewe.
The first season is yours.
Vile utajiandaa
How you will prepare yourself
kwenda mbele za Mungu, vile utajiandaa kumpokea Mungu, vile unajiandaa kumsikia mhubiri, ndivyo unaandaa baraka zako.
to go before the Lord. How you will prepare yourself to receive the Lord. How you to listen to the preacher. That is how you're preparing for your blessing.
Vile unajiandaa kumuita Mungu ndiyo itategemea kiwango kile Mungu atakujibu, kiwango kile Mungu atakubariki.
The way you're preparing to call upon the Lord. That is will depend the level that the Lord will answer you, the levels that the Lord will bless you.
Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba kwa kila matayarisho ambayo utayafanya yalete mema kwa maisha yako, yalete mema juu ya maisha yako.
I am praying for you in the name of Jesus. Every preparation that you will do, let it bring good things into your life. Let it bring good things in your life.
Hata wale umejiconnect na ibada, ni nini unafanya?
Even to the ones who are connecting with the service, what are you doing?
Ni majira ya kujiandaa.
It is the seasons of preparation that the Lord will speak to you, that the Lord will uplift you.
Mungu aseme na wewe, Mungu akuinue. Vile umekuja kanisani, Kitendo cha kuamka nyumbani ukasema leo silali, ninaenda kanisani, ni majira ya kujiandaa kile unataka Mungu atende.
The way you have come to Church. The doing of just waking up and you say, today I will not sleep. I am going to church. That is the seasons of your preparation. Whatever you wanted to do for you.
Na nimetuma nikuhakikishia kwamba Mungu atakutendea.
And I've been told to assure you that the Lord is going to do it to you.
Mungu atakutendea.
The Lord is going to do it to you.
Uliyekuja usiku wa leo, Mungu atakutendea.
The ones who are here tonight, the Lord is going to do it for you.
Mungu atakubariki.
The Lord is going to bless you.
Mungu atakuinua.
The Lord is going to uplift you.
Mungu atakufungua.
The Lord is going to deliver you.
Mungu atakubadilishia maisha.
The Lord is going to change your life.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sema Baba, najiandaa.
Declare that, Lord, I am preparing.
Kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa Luka mlango wa kwanza
The book of Luke chapter 1,
mstari wa 80.
as from verse 30.
Lakini kabla tusome Luka,
But before us reading the book of Luke,
usishtuke, usishtuke. Hebu tuwekee version ya Kizungu. Hii Amos. Biblia haipo. Yes.
Amos 4:12.
Ya Kizungu, asome ya Kizungu.
The Bible says in the book of Amos chapter 4 verse 12, therefore, this is what I will do to you, Israel.
Yes.
And because I will do this to you, prepare to meet your God, O Israel.
Yes, yes. Prepare. Jiandae.
Prepare.
Jiandae.
Prepare.
Ambia mtu jiandae.
Tell somebody, prepare.
Mungu anakuja kukutana na wewe.
The Lord is coming to meet with you.
Hebu uliza mtu umejiandaa kiasi gani?
Ask somebody, how well are you prepared?
Umejiandaa vipi?
How well are you prepared?
Ukienda kuchota maji, ukienda na ndoo, mwingine amekuja na matanki.
When you go to fetch water, somebody, the one who will carry all the water.
Huyu aliyebeba matanki atabeba maji mengi. Naomba ya kwamba ibada hii watu wakuje na matanki, matanki, matanki ya kubeba anointing, matanki ya kubeba anointing, matanki ya anointing, matanki ya kubeba grace, matanki ya anointing, matanki ya anointing, matanki ya anointing.
I pray that may people come with tanks, tanks, tanks to carry anointing, tanks to carry anointing, tanks to carry anointing, tanks to carry grace, tanks to carry anointing, tanks to carry anointing, tanks to carry anointing.
Sema power.
Shout power.
Ndio.
Yes.
Umeenda kubeba maji, umeenda na kikombe.
You go to fetch water.
Mwenzako amekuja na tank.
You go on with a cup and somebody else comes with a tank.
Sema tank. Mwingine amekuja na ndoo.
Somebody comes with a bucket and another person has come with a truck.
Mwingine amekuja na truck. Hiyo truck ni ya kubeba maji peke yake.
The truck is just to carry water alone.
Na yeye amekuja na Probox. Maji yanatosha?
The one will carry the probox.
Hayawezi.
The water.
Naomba usiku wa leo watu waandae matank ya kupokea neema ya Bwana.
I pray that tonight the people should prepare to receive the grace of God.
Watu waandae matank ya kuinuliwa na Bwana, matank ya kupona.
People should prepare tanks uplifted by the Lord. The tanks of healing.
Natangaza watu watapona sukari, watu watapona pressure, watu watapona kansa, watu watapona magonjwa, watu watapona laana.
I declare people will heal of diabetes. People will be healed of pressure. People will be healed of cancer. People will be healed of sickness. People will be healed of cancer.
Sema fire.
Shout fire.
Luka mlango wa kwanza mstari wa 80.
The book of Luke chapter 1 verse 80.
Naam.
Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Asante. Huyu ni Yohana.
This is John the Baptist,
Yohana mtoto wa Zakaria
the child of Zachariah and Mama Elizabeth.
na mama Elizabeth. Yohana alipozaliwa basi alifanyiwa matayarisho.
When John was born, a preparation were well done.
Ndio yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa jangwani hata siku ya kutokea kwake.
And that child grew, and he grew with power, and he lived in the wilderness. Even the day of his appearance, what happened?
Nini ilitendeka? Alikuwa anafanya matayarisho, alikuwa anaandaliwa.
He was being prepared.
Kabla Yohana hajakuja kufanya huduma, hajakuja kupeana kile Mungu amemtuma kusema, hajakuja kuanza huduma, hajaanza huduma, hajaanza kuimba, hajaanza kuhubiri, alifanyiwa matayarisho.
Before John the Baptist coming to do the ministry, before coming to tell what the Lord has sent him to say, before him doing the ministry, before he has started the ministry, before he has not started singing, before he started preaching, preparations were done to them.
Yohana mimba yake ilituma na malaika.
The pregnancy of John was sent by the angel, and the angel told Zachariah will give birth to a child.
Malaika aliambia Zakaria, utazaa mtoto ataitwa Yohana.
He'll be called John.
Zakaria akabishana, akamwambia utakuwa bubu wewe, hautawahi ongea mpaka siku atazaliwa.
And John complained, and he said, you become dumb. You will never talk unto the day the child will be born.
Mtoto amezaliwa na nguvu, lakini akafichwa.
And the child is born with strength, but he was hidden.
Kwa nini amefichwa?
Why was the child?
Anatayarishwa, anaandaliwa, maana kazi iliyo mbele ni kubwa.
He is being prepared. He is being prepared because the work that is ahead Of him is very big.
Ndio unaona kwamba watu wengi wanaanza makanisa wanafunga maana hawajafanyiwa maandalizi.
That's why you see people open the church because they have not done well preparation.
Watu wengi wanapokea vipawa wanaanguka wokovu maana hawajafanyiwa maandalizi.
So many people receive gifts, they fall from salvation because they did not have a well preparation.
Watu wengi wanashindwa kukaa chini ya mtu fulani na wanataka waende kimataifa.
So many people who don't they do overcome a certain problem and they want to go to the nation.
Hawezi ruka hewani.
They cannot fly.
Lazima ukae chini ya mtu.
You have to be under somebody.
Lazima uandaliwe mahali.
You have to be prepared somewhere.
Hakuna mtu aliyeinuliwa mwenye ashaandaliwa mahali.
There is no one who was appointed that has not been prepared somewhere.
Yeyote ameinuliwa na Bwana amekaa chini ya mamlaka, amekaa chini ya neema, amekaa chini ya mafuta, amekaa chini ya maupako na akatayarishwa.
Anyone that has been appointed by the Lord, he needs that authority. He needs that grace. He needs that anointing. He needs that anointing. And is being prepared.
Inakutegemea sasa wakati Mungu amekuweka chini ya mamlaka fulani.
And so it will depend the time that the Lord has put you under certain authority.
Je, unajitayarishaje?
How well are you preparing yourself?
Ni ajabu sana leo ukute mchungaji anafagia kanisa.
It is very amazing that today you find a pastor sweeping the church.
Kuna watu wamesahau ya kwamba
There are people who have forgotten that
wako pale waandaliwe,
they are in that place for them to be prepared, because there's a place the Lord is taking them.
maana kuna mahali Mungu anawapeleka, na ili waende kule wanataka lazima watayarishwe.
And so for them to go where they want, they have to be prepared.
Uwe ni daktari, uliandaliwa na madaktari walimu,
Maybe you are a doctor, prepared with the doctors that are teachers,
madaktari walimu.
the doctors that are teachers, that you are nurse,
Uwe ni nurse, uwe ni mwalimu wa primary, uwe ni mwalimu wa high school, ulitayarishwa, ulifanyiwa matayarisho na walimu waliokufundisha, na ukatii sheria za shule, ukafanya mitihani, ukafaulu mitihani, ukaqualify, ukawa nurse, ukawa daktari, ukawa mwalimu, ukawa lawyer.
area you are a primary teacher, you are a high school teacher, you are prepared. Our preparations were done to you with the teachers that taught you, and you follow the instructions of the school, and you did the examination, and you did well, and you qualified, and you became a nurse, you became a doctor, you became a teacher, you became a lawyer.
Wewe ambao umesomea kompyuta, haukuzaliwa kama unajua kompyuta.
Whoever that you've done computer studies, you were not born knowing the computer.
Unajua kompyuta, kuna watu ulikaa chini yao wakakutayarisha.
You have known the computer. There are people that you were under them, and they prepared you.
Yawezekana walikuwa ni wakali ama ni wapole.
It could be maybe they were very good, or maybe they were passive.
Ukiona media team hao wanakuletea ibada hewani, wamekaa chini ya mtu aliye na ujuzi wa mambo ya media akawafanyia training, na baada ya hiyo ibada inakufikia leo.
If you see this meeting, they are bringing this service. They sat down as a person that has a good to have training for them. And after that, the service is getting to you clearly.
Hakuna anointing yote unaweza pokea bila kutayarishwa, bila kuwa chini ya mtu fulani.
There is no anointing that you can receive without you being prepared, without you under being a somebody.
Na siku zote ukitaka barikiwa, tembea na mtu aliye juu yako, tembea na mtu anakushinda anointing.
Every time you want to be blessed, walk with a person who is more blessed than you. Walk with a person that is have more anointing than you.
Ukitaka enda level nyingine, usitembee na watu wa viwango vyako, watu walio juu yako.
If you want to go to other levels, not walk with your people with your level. The people are more higher than you.
Ukitaka kuwa mwanabiashara mzuri,
If you want to be a good business person, look for a good relationship with the businessmen that are more than the businessmen that are more.
tafuta uhusiano na wanabiashara walio juu. Wale wako juu yako, utaenda mbali kibiashara.
You will go far in your businesses.
Sema amina.
Shout amen.
Nimetuma usiku wa leo nimwambie mtu, Yohana akakua, akaongezeka nguvu, alipokamilika akatokea.
I've been sent tonight to tell somebody. John grew, and he grew in strength. When he was completed, and he appeared and declaring tonight, I am preparing somebody that in the 6th month that is coming, people will see you appearing.
Mimi usiku wa leo ninatayarisha mtu ya kwamba ndani ya mwezi wa 6 unakuja, watu waone unatokea. August unatokea, Julai unatokea, Septemba unatokea, Oktoba unatokea, Novemba unatokea, Disemba unatokea.
We are appearing. July, you are appearing. September, you are appearing. October, you are appearing. November, you are appearing. December, you are appearing.
Kuna watu 2026 wanatokea na maisha mapya, wanatokea na baraka zao, wanatokea na miujiza yao, wanatokea na huduma zao.
There are people in 2026. They are appearing with a new life. They are appearing with their own blessing. They are appearing with their miracles. They are appearing with their ministry.
Sema haleluya!
Shout hallelujah.
Kila siku hakuna mtu ambaye anaweza anzia juu.
Every day, there is no person that can start higher.
Watu wanatoka chini wakienda juu.
People who come from down going upwards.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Hata kupika,
Even in cooking,
iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, anajua kupika.
if you're a man or a lady, they know how to cook.
Haukuzaliwa kama unajua.
You are not born knowing how to cook.
Ulifundishwa na mama.
Your mama taught you on how to cook.
Uliyekuwa first born, ukafundisha second born, ukafundisha third born, ukafundisha fourth born, ukafundisha fifth born, mpaka sixth born.
You are the firstborn. And you taught your secondborn how to cook. You taught your thirdborn how to cook. You taught your fourthborn how to cook. The fifthborn how to cook. Up to the sixthborn.
Wewe ndio uliwafundisha kwa sababu ulikaa chini ya mamlaka ya mama.
You are the one who taught them how to cook because you were taught.
Kwa mtu Yohana akatokelezea.
So John appeared.
Ukitaka kuheshimika leo, heshimu walio mbele yako.
If you want to be honored today, honor the people who are ahead of you.
Ukitaka kupokelewa, jifunze kupokea wengine.
If you want to be accepted, and teach yourself how to accept other people.
Ukitaka kuwa na kibali, tambua kibali cha mwingine.
If you want to have favor, acknowledge the favor of other people.
Elewa ya kwamba Mungu wa mbinguni haangushagi chochote unataka.
Understand that the Lord of heaven is the one that does not give whatever you want.
Atatumia watu.
He will use people.
Chochote unataka, Mungu atatumia watu.
Anything that you want, the Lord will use people.
Unapoishi leo, heshimu watu, penda watu, tambua watu, maana haujui ni nani Mungu atamtumia kuinua maisha yako.
If you're living today, let's respect people, love people, acknowledge people, because you don't know who the Lord is going to use to uplift your life.
Haujui nani Mungu atamtumia kuleta majibu yako.
You don't know the Lord is going to use to bring your answer.
Haujui nani Mungu atamtumia kukupangusa machozi.
You don't know who the Lord is going to use to wipe away your tears.
Haujui nani Mungu atamtumia kuleta majibu yako leo.
You don't know who the Lord is going to use to bring your answers today.
Mtu mmoja apige makofi asema amina kubwa.
May somebody cloud and shout a big amen.
Sema amina kubwa.
Shout a big amen.
Nimetuma kuongea na watu kipindi cha majira.
I've been sent to speak to people the times of the seasons.
Sema majira. Sema majira.
Just shout seasons.
Jiandae.
Prepare yourself.
Kuna Yohana leo hapa.
There is a John the Baptist today here.
Kuna Yohana leo.
There is a John today here.
Kuna Yohana leo.
There is a John today here.
Kuna Yohana leo.
There is a John today here.
Wakati fulani mke wangu anaweza kumbuka.
A certain time, my wife can remember.
Yaani mimi nipange mkutano,
I'm preparing for the meeting, prepare for a crusade.
nipange crusade, hata Jones anajua, wakina Pastor Grace wanajua,
Even Jonas knows about it. Pastor Grace knows about it.
na baadhi ya wachungaji wengine wanajua.
And even some of the pastors knows about it.
Nipange mkutano,
Prepare for a meeting, but the one who will prepare it is somebody else.
lakini mwenye atahubiri ni mwingine. Alafu mimi ninaitwa kuja kumalizia.
And I am called to come and wind up the service.
Yaani mimi nimepanga mkutano umegharimu 400,000, umegharimu 500,000.
I have prepared the service one. It is more than 400,000. It is taken more than 500,000.
Alafu mwenye atahubiri sio mimi,
And the one who will preach is not me.
atahubiri ni mwingine.
The one who will preach is somebody else.
Alafu mimi naitwa naambia njoo umalizie.
And I am called, come and finish the service.
Hiyo haikunisumbua niache kuandaa mikutano.
That one did not disturb me. That I should prepare other meetings. It did not disturb me.
Haikunisumbua nikose kufunga na kuomba.
That I should stop praying and fasting.
Nilijituma zaidi, maana nilijua niko kwenye majira ya matayarisho.
I continued doing so because I knew I'm in the seasons of preparation.
Kuna kipindi kinakuja, nitapanga mimi, nitahubiri mimi, nitamaliza mimi, nikiwa na Yesu Kristo aliye hai.
It's a time that is coming. I will plan and I will preach and I will do while with Jesus Christ.
Majira ya matayarisho usipoyaelewa unaweza poteza.
The seasons of preparation. If you don't understand, you will miss it.
Unaweza poteza.
You will miss it. I am praying for you, son of God.
Ninakuombea mtu wa Mungu, jua majira yako.
May you know that your seasons.
Wakati umeajiriwa kwa biashara ya mtu, Mungu anakutayarisha kuwa na biashara yako.
When you are employed in somebody's business, the Lord is preparing to have your own business.
Kuwa mwaminifu kwa biashara yake.
To be faithful in your business.
Wacha kuwa tapeli, wacha kuwa mwizi.
Don't be a briber. Don't be a thief.
Tumika na uaminifu.
Be very faithful.
Unatayarishwa.
You are being prepared.
Wakati unachangia harusi ya mwenzako,
Anytime you are contributing in their part, your friend is their marriage, the child is going to school.
anaolewa, anaoa, mtoto wa mwenzako anasoma, unafanya matayarisho.
You are preparing.
Kwenye kila muujiza lazima kuwe na majira yako ya matayarisho.
In every miracle, there must be the time and seasons of your preparation.
Hayo si ya Mungu.
Those are not the seasons of the Lord.
Hapana, hayo ni yako.
No, those are your own preparation.
Hayo ni yako.
That is your own preparation.
Wakati umeitwa interview,
Anytime you are called for an interview, you have your seasons of taking shower,
una majira yako ya kuoga, ujipake mafuta, uvae nguo, uvae viatu, uchane nywele kama ni ya kuchanwa, uchukue kile unahitaji uliambiwa ubebe, uchukue nauli uende ofisini mahali umeitwa kwa interview.
applying oil, and you're dressed, putting on your shoes, combing your hair if you have to comb it, take whatever you are to carry with you, and Take your fare and go to the office where you are called for the interview.
Ukifika ofisini ni majira ya mwenye ofisi, ni majira wenye kampuni, si yako.
When you get to the office, it is the seasons of the office. It is the seasons of the company man, not your own season.
Sasa wao ndio watakuandalia, kama ni interview ya maswali
They are the ones who will prepare. If it is an interview of questions, or it is a questionnaire you're supposed to answer, it is to them.
ama ni ya kujibu kwa karatasi, ni yao. Sema Baba nisaidie
Shout that the Lord may help you, that I may understand my season.
nijue majira yangu. Kuna watu wengi leo wamepoteza uchumba, wamepoteza ndoa kwa kutokujua majira yao.
There's so many people today, they have lost their courtship, they have lost their marriages because they don't understand their seasons.
Huyo kijana
That man
hapendi msichana mwenye anakula ovyo ovyo, anatembea na avocado kwa barabara, kutana na miwa, kutana na mahindi ya kuchoma,
does not love a lady who eats. He has gets sugarcane, they eat.
nakula bila mpango.
They eat just aimless.
Kijana wa watu hapendi. Huyu kijana hapendi wasichana, anatembea ni kama anataka kukufa.
That man does not love it. Does not love a lady who walks like she.
Yaani akikuangalia ni kama anataka kukata roho.
They want to die. It's as if they want to die.
Anataka mwanamke machua.
He wants a mature lady.
Job anaumia. Sema amina.
Shout amen.
Kuna watu wamepoteza.
There are people who have missed it.
Mwingine hapendi uvae tunguo mapaja yanaonekana wazi, maana hataki kushare maisha yako na mtu mwingine.
One does not love. You put on clothes that you show your naked because they don't want to share your life with anyone else.
Wewe unataka utembee mapaja yakionekana ndio hata atakupenda.
You want to dress half naked.
Aki anasema sasa inapeleka wapi?
They say, where am I taking this?
Utapelekana wapi?
Where will I take this?
Hajui majira.
They don't know the seasons.
Anapenda ukiwa nyumbani na mavazi ya nyumbani, ukiwa mahali fulani na mavazi ya mahali fulani.
They love what you are at home, you dress with your home. You are in a certain place, you dress the occasion.
Lakini madera January to January, madera.
But you're dressing on Deras January to December.
Siko tayari kuwa
I am not ready.
majira.
The seasons.
Watu wamepoteza
People have lost the season.
majira.
The season.
Wengine ana mtoto amechumbiwa,
To some, they have a child, they are courting.
anadanganya kijana.
They lie to the man.
Kumbe ilikuwa ni majira yako useme ukweli, akuamini kabla hujaingia kwa ndoa.
But it is your season for you to say the truth, that he may believe you before.
Ndio hata akiambiwa na mtu maisha yako hawezi, maana ulimwambia kile hajawahi ambiwa na mtu.
So when he is told by someone, your life, they can never, because you told whatever he has not been told by their male.
Wengine ni kijana wa kiume, hata kama ulizaa wewe ni mwanaume, huyo msichana unampenda kiasi gani, mwambie ukweli, maana ni majira yako ya kumuonyesha ukweli wako na haja ulio nayo na yeye.
Even if you are a man and you had a child, the lady you love them so much, tell them the truth, because it is your season to show you a truthful in you and the need that you have with them.
Huo ndio mtihani wa kujua anakupenda ama hakupendi.
That is the trial that to know whether they love you or they don't love you.
Alafu unamdanganya.
Then you lie to them.
Siku hii atajua una mtoto,
The day they will know you have a child.
hatumvute na trakta,
Even if you drag them with a tractor, even if you drag them with a tractor,
hatumvute na trakta. Ukizidi sana atakugonga,
they can beat you.
atakwambia nitakutandika nikafungwe.
They will tell you, I will beat you.
Walipoteza hivyo.
They missed it, so many people.
Sema amina.
Shout amen.
Majira ya pili ni majira ya Mungu.
The second season, it is the seasons of the Lord.
Hiyo nitaigusa tu kwa sababu ya muda wangu. Nataka kuomba na watu katika jina la Bwana.
I will just touch on it.
Sema majira ya Mungu.
Just say the seasons of God.
Sema majira ya Mungu.
The seasons of the Lord.
Majira ya Mungu hukuletea vitu vitatu.
The seasons of God always bring you three things.
Nimesema majira ya kwanza ni ya nani?
I have said what kind of the first seasons.
Sisikii. Majira ya kwanza ni ya nani?
What is the first season?
Majira ya pili ni ya nani? Majira ya Mungu.
The seasons of the Lord.
Sema Baba, nataka majira yako.
Declare that, Lord, I need your season.
Kwenye majira ya Mungu, Mungu atafanya vitu vitatu
In the seasons of the Lord, the Lord will do three things when the seasons of the Lord are here.
wakati majira ya Mungu yamefika. Na ufahamu ya kwamba kwanza, before nikupe kile Mungu atafanya cha kwanza, Mungu hazuiriki.
And before I tell you what the Lord will do, the first, the Lord cannot be stopped.
Majira ya Mungu yakifika hawezi kuzuirika, wala hawezi kucheleweshwa, wala hawezi kuhongwa na mtu asifanye kile anataka.
When the seasons of the Lord are here, he cannot be stopped. And he cannot be delayed. And he cannot be bribed with anyone to do whatever he wants to do.
Majira ya Mungu akifika, lazima historia yako itabadilika.
When the seasons of the Lord are here, your history must change.
Majira ya Mungu akifika, hata mwenda wazimu atajua Mungu amekutembelea.
When the seasons of the Lord are here, the madman they will know that the Lord has visited you.
Hata mashetani watajua umekumbukwa na Bwana.
Even the devil will be remembered by We have been remembered by the Lord.
Umekumbukwa na Bwana. Kwenye majira ya Mungu watu watajua Mungu ametukumbuka.
In the season of the Lord, people will know that the Lord has remembered us.
Natangaza wanatroliki kwenye maombi ya 40 days katika damu ya mwana kondoo.
I declare the children of Trinity in the prayer of 40 days, in the mighty blood of the Lamb.
Haya ni majira ya Bwana.
This is the seasons of the Lord.
Tumekumbukwa na Bwana kwa damu ya mwana kondoo.
We have been remembered by the Lord in the mighty blood of the Lord.
Kwa damu ya mwana kondoo tumekumbukwa na Bwana.
In the mighty blood of the Lamb. We have been remembered by the Lord.
Tumekumbukwa na Bwana.
The Lord has remembered us. The Lord has remembered us.
Tumekumbukwa na Bwana.
The Lord has remembered us.
Tumekumbukwa na Bwana. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwenye majira yako historia yangu inabadilika.
Declare, Father, the mighty name of Jesus, in your season, Lord, my history is changing.
Inabadilika.
Is changing.
Historia yangu inabadilika.
My history is changing.
Inabadilika kwa jina la Yesu.
Is changing. In the name of Jesus.
Sema power.
Power.
Number 1, kwenye majira ya Mungu,
The first thing that happens in the seasons of the Lord,
Mungu atakupa fursa.
the Lord will give you a chance.
Atakupatia fursa.
The Lord will give you an opportunity.
Mungu atakupatia fursa.
The Lord will give you an opportunity.
Atakupa fursa kwa kusudi fulani.
The Lord will give you an opportunity in a certain purpose.
Number 1, anakupatia fursa
He gives you an opportunity
ya kitu fulani.
of a certain thing.
Hebu angalia majira ya Yusufu yalipofika, Mungu alimpa fursa
Look at this. When the seasons of Joseph were here, the Lord gave him an opportunity.
ya kuja kuonana na mfalme, atafsiri ndoto ya mfalme.
The opportunity to come and meet with the that he may interpret the dream of the king.
Na fursa aliyopata mbele ya mfalme ikamtoa kuwa mfungwa, akaja kuwa waziri mkuu.
And the opportunity that he had before the king, it came to become out of a prison and to become the prime minister.
Ile ni fursa alipata.
That was the opportunity he got.
Kwenye fursa watu hawakuwagi na 100%.
In that opportunity, people don't have 100% assurance.
Hapana, wanasemaga mlete tuone,
No. They're always saying, just bring them.
wacha ajaribu.
Let him try.
Ati ni mke wa Masua, haya wacha ajaribu tuone.
He is the wife to Masua. Let them try, we see.
Wameombea mtu kwa ploti imeshindikana.
They pray for somebody in a plot.
Mwingine akamwambia kuna mama hapa huwa anatoka kanisa ingine inaitwa Katoliki, hiyo kanisa inakuwaga fire.
Somebody told them there's a mama here. Comes from a church called Trolley. That church is always on fire.
Na wengine wakasema
And some will say,
haya muiteni.
just call her, will despise it and say, that opportunity the wife to Masua got, when she gets there, before she prays,
Hiyo fursa mke wa Masua amepata, akifika hata kabla hajaomba, pepo anasema unatuchoma, unatuchoma, tunaenda, tunaenda.
the demon says, you are burning us, you are burning us, we are going, we are going.
Pepo anasema tunatoka, na hata hajaomba.
The demon says you are coming, and she has no prayer.
Moja kwa moja unaona macho ya pepo anaacha kuangalia watu wote, anaangalia mke wa Masua, anasema tunaenda.
And you see the eyes of the demon looking for everyone. And he looks at the wife to Masua and he said, we are coming out.
Na watu wote wanagundua, okay, kumbe ndio maana walisema aitwe.
And everyone knows that it is because that's why he said she should be called.
Ndilikuwa kwa Yusufu. Yusufu alipofika tupa,
That happened to Joseph. When Joseph arrived,
kabla mfalme amalizie ndoto yake, Yusufu alimwambia ndoto yako ni moja,
before the king finished his dream, Joseph told him that your dream is just one.
masuke 7 na ng'ombe 7 ni kitu kimoja.
The 7 cows and there's one and the same.
Danieli ni mmoja aliyepata fursa ya kutafsiri ndoto.
Daniel is the one who got the opportunity to interpret the dream before the king telling the dream.
Kabla mfalme hajaeleza, Danieli anamwambia ndoto aliyoota ni fursa aliyopata kwa majira ya Daniel.
And Daniel is telling the king the dream is dream. It is the opportunity that he got in the seasons of Daniel.
Maana majira huwa yanabadilika.
Because the seasons, they always change.
Yamekuja majira ya maisha ya Daniel na Joseph yabadilike.
They have come a season of the life of Daniel and the life of Joseph to be changed.
Majira yamekuja maisha yao yabadilike.
The seasons of their life to be changed.
Mungu akaleta fursa.
And the Lord brought the opportunity.
Naomba Mungu alete fursa kwako.
I pray that the Lord may bring an opportunity to you.
Yaani kuna mahali watu watakwama, watasema muite fulani.
There is a place where people be stuck and they will say, call a certain person.
Ninakuombea utakapoitwa, Mungu alete suluhisho, Mungu alete majibu.
I am praying for you that when you are called, may the Lord bring solution. May the Lord bring an answer.
Wanajua kompyuta kama wewe, wanajua software zote, wamesoma kama wewe, wanajua kizungu kama wewe, lakini neema iliyo juu yako itaongea tofauti.
They know a computer like you. They know all the software. They are learned like you. They know English like you. But the grace that is over you, it is going to speak different.
Mungu atafanya tofauti.
The Lord will going to
Ayayayaya. Kuna watu Mungu anawabadilishia.
The Lord is I declare tonight there is opportunity that
Natangaza leo kuna fursa inakuja.
Kuna fursa inakuja, inageuza maisha yako, inageuza watoto, inageuza ndoa, inageuza biashara.
There is opportunity that is coming. I have delayed your life. It is changing your children. It is changing your marriage. It is changing your business.
Sema power.
Our power.
Yaweza kuwa fursa yako.
It could be your chance and opportunity.
Ni mtu atasema nishikie biashara hii.
A person will say, just take care of this business.
Ni mtu atasema nifanyie hiki.
A person will say, do this for me.
Kumbe kwenye hicho amekuita kufanya ni fursa umepata, maana ni majira ya Mungu, anataka kuheshimishe, anataka kutambulishe.
But that they have called you, it is a chance that you have gotten. Because it is the seasons of the Lord. He wants that he may honor you. He wants to make you known.
Si majira yako sasa, ushamaliza yako, haya ni ya Mungu sasa.
Not your time now. You have finished your season. This is the seasons of the Lord.
Sema Baba, niko tayari.
Lord, I am ready.
Mimi naomba usiku wa leo, aki Mungu wa mbinguni aishi akupatie fursa mahali.
I declare that tonight, may the Lord of heaven who lives, that he may give you an opportunity.
Yaani Mungu asababishe kutokee confusion kwa wale watu, kutokee changamoto fulani, alafu waulizane tutaita nani?
The Lord will make confusion to those people. Every challenges to happen. And they ask, who are we going to call?
Waseme iteni fulani.
They'll say, call somebody.
Wengine wanasema hao ni, ukisikia mtu analia amegundua kile Mungu anaongea.
When you they have known what the Lord is speaking.
Unajua hii message si ya everybody.
Do you know this message? It is not for everybody.
Hapana, kuna somebody ambaye nimetuma kwake.
No. There is somebody that I am sent to.
Hata wanaoniangalia kwa mtandao, ukisikia watu wanalia kanisani, ni wale wanaelewa majira ya Mungu.
Even to the ones watching us on, you see people crying in the church. These are the people that understand the seasons of God.
Kuna majira yako na kuna majira ya Bwana.
There is your season, the seasons of the Lord.
Oh, naomba mwezi wa 5 ni majira yangu Bwana, majira ya wanangu kuinuliwa, wanangu wa kiroho.
Oh, I pray in the fifth month, it is my season. It is my season for my children, my spiritual I declare it's your season.
Natangaza ni majira yako. Leo ni majira yako.
I declare it's your season.
Leo ni majira yako.
I declare it's your season.
Majira yako.
Your season.
Majira ya kuinuliwa
Your season to be uplifted.
katika jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Reinhard Bonnke kabla hajainuka kulikuwa na mhubiri
Reinhard Bonnke, before he arose, there was a preacher
ambaye Reinhard Bonnke pia alikuwa anafanyiwa kama kile nilikuwa nafanyiwa.
that also the Reinhard Bonnke, he was doing whatever was being done to me.
Reinhard Bonnke anahubiri, alafu huyu anaitwa, anakuja anamalizia.
Reinhard Bonnke was preaching, and the other preacher was called. He comes and finished, and miracles were happening.
Miujiza inafanyika. One day jamaa akagoma.
One day, and a man did not come.
Reinhard Bonnke akahubiri, alipoitwa kuja malizie akamea kiburi,
And Reinhard Bonnke preached when he was called to come and wind up. And then he told he did not want to come.
akakataa.
He denied, he refused.
Na hicho ndicho kilinisaidia kunyenyekea, kukataa kiburi, kujisikia, majivuno.
And that is what helped me to humble, to refuse pride, to boast, and to boast.
Nilikuwa ready.
That I was ready.
Hata kama nitaomba nimepiga magoti, najua kuna majira ya Mungu anakuja.
Even if I will pray while I'm in it, I know there's the seasons of the Lord that is coming.
Yale yalikuwa ni majira yangu.
It was my season.
Sasa natembea kwenye majira ya Mungu, si yangu tena.
Right now I am walking the season of the Lord, not my season.
Naomba Mungu akupe majira yake. Dota, natangaza majira yako sana.
The Lord may give you a season. I speak your season.
Watu wa miti ya majira yenu, keyboard si majira yako.
Your season. What is your season?
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hiyo siku jamaa kukaenda vile kulienda, mkutano ukaisha hivyo, wagonjwa hawakuombewa,
That day it went how it went. The meeting ended. The sick people were not prayed.
mkutano ukaisha hivyo, kafanya vile walifanya, mkutano ukaisha.
The meeting ended.
Kesho yake
And the other day,
ndio huyo. Huyo ni Awisi Bonnke huyo. Ako nyuma huyo. Akiwa kijana. Ndio huyo. Mwenye alikuwa akiitwa, miujiza inafanyika.
the one was called. Miracles were happening.
Reinhard Bonnke huduma yake iliinukia Afrika.
The ministry of Reinhard Bonnke, it arose in Africa.
Huduma ya Bonnke ni mzungu, lakini huduma yake iliinukia Afrika.
The ministry is a white man, but the ministry arose in Africa.
Kesho yake alipokuja, alikuja na hasira.
The following day when he came, he got angry.
Search kwa YouTube
Search in YouTube,
utapata kile na kuelezea.
you will get what I am telling you.
Hiyo testimony utaipata hapo.
That testimony you'll find it there.
Enda kwa Google utaipata hiyo testimony hapo.
Go to the Google. You will get that testimony there.
Alipokuja kesho yake akahubiri, jamaa amemea kiburi, ameenda akasema, Mungu unainua watu uliyekuwa unatumia fulani, leo njoo mwenyewe.
When he came the following day, he preached. Man is full of pride. He said, Lord, the one who uplifts people, the one who was used today, come, Lord.
Watu walijua kwa Bonnke watu hawaponagi.
People knew that in Reinhard Bonnke, people are not always healed.
Bonnke ni miongoni mwa wahubiri ambao wamekusanya watu 5 million kwa crusade.
Bonnke is among the preachers that they have gathered 5 million people in a Crusade of Nigeria.
za Nigeria. Search kwa YouTube utaona watu milioni 5 kwa crusade za Bonnke.
Searching the YouTube, 5 million people in the crusade of Reinhard Bonnke.
Viwete walianza kutembea.
The lame started walking
Maana kipindi kile kilikuwa ni cha Bonnke, cha kujiandaa.
because that time it was the time of Bonnke. It was a time of preparation.
Hawa watu milioni 5 ako na capacity ya kuwahudumia, ako na capacity ya kuwatabiria.
These 500 people, they have the capacity of ministering. They have the capacity of prophesying.
Alikuwa anaandaliwa.
They were being prepared when the hour of the Lord came, and the Lord got there, and the lame were walking, and the dead were raised.
Majira ya Mungu alipofika, Mungu akaingilia kati. Viwete wanatembea, wafu wanafufuka. Nami najua chochote Mungu amenena ni majira yake akitimize.
And I know anything the Lord that has spoken, it is the season that is going to accomplish.
Najua ni majira ya Bwana ya kuinua maisha yangu, ya kuinua maono yangu, ya kuinua huduma yako, ya kuinua huduma hii.
I know it is the season of the Lord to uplift my life, to uplift my vision, to uplift my ministry, to uplift this ministry.
Najua ni majira ya Bwana, ni majira ya Bwana.
I know it is the ministry of the Lord. It is the seasons of the Lord.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Na nimemsikia Bonnke akisema hivi alipokuwa Ujerumani.
And I've heard Bonnke saying this when he was in Germany.
Yaani anahubiri, lakini vile watu wanapokea sivyo.
He was preaching, but the way people are receiving, it is not how he prays, but the way people are receiving it, he devotes himself, but he's not getting the outcome.
Anaomba, lakini vile watu wanapokea. Anajitoa, lakini sivyo. Kwenye maombi ya kumtafuta Mungu, Bonnke akapokea maono, akaona maono, akaona mapu ya Afrika.
But in the prayers of looking for the face of God, Bonnke received a vision, and he saw a vision, and he saw the map of Africa.
Na ile mapu ya Afrika
And the map of Africa,
inaoshwa na damu.
it is being washed with the blood.
Akasikia sauti inamwambia, Afrika lazima iokolewe.
And he had a voice telling him, Africa, it must be delivered.
Afrika lazima ioshwe kwa damu ya Yesu Kristo.
Africa, it must be cleaned by the blood of Jesus.
Na ndio unaona kwenye mahubiri ya Bonnke alikuwa anapenda sana message ya damu ya Yesu,
And that's why you see in the preachings of Bonnke, he used to preach about the blood of Jesus, because in his calling, he was so blood, the blood of Jesus washing Africa.
kwa sababu kwenye mwito wake alionyeshwa damu inaosha Afrika. Na kutoka hapo Bonnke akaanza kutumwa Afrika kama missionary.
And from there, Reinhard Bonnke was being sent to Africa as a missionary.
Akaanza kutumwa South Africa,
He was sent to Africa.
ametumwa, yaani anatumwa Afrika kama missionary,
He is sent to Africa as a missionary, not as an evangelist.
sio kama mwinjilisti. Ndani ya Afrika Mungu aliyempa maono
And in Africa, the Lord who gave him that vision while he was in that place, and things started changing.
akiwa kwao, vitu vikaanza kubadilika. Naomba kila maono uliyopewa, maono Mungu alikupatia, naomba yawe ni majira ya Mungu.
I pray that any vision that is handed, the vision that the Lord gave you, I pray let it be the vision of God, that he may give back your vision, that he may bring back your vision.
Azalishe maono yako, azalishe maono. Natabiria watu maono yazaliwe.
I prophesy to people the vision to be born.
Natabiria watu Mungu uliyesema uwanja unaanza na leta K, leta K, leta K.
I prophesy to people the Lord who said that letter K, letter K.
Oh, naomba Mesaya.
Oh, I pray, Messiah, Lord, speak again.
Bwana sema tena, Bwana sema tena.
Lord, speak again.
Uliyesema Elogibo
The one who said El Gibo, while you are in Intermark
tukiwa Intermark na mtumishi wako mmoja, ukasema kama Philip alivyokuwa na hubiri, akimaliza huduma anabebwa na Roho Mtakatifu, anaondoka kwa watu bila kujua vile Philip ameondoka.
with your servants, you said as Philip, the way he was preaching, after doing the ministry, he's carried with the Holy Spirit, and he comes out of the people without them knowing how Philip had disappeared.
Mungu wa majeshi, kanisa ulilomuonyesha mke wangu
The Lord of all hosts, the church that it showed my wife,
na akalichora, ukaonyesha mke wa Kiboi,
and he drew it, and he showed the wife of Kiboi whatever my wife saw.
kile mke wangu aliona ndicho mke wa Kiboi aliona.
In his wife, the wife of Kiboi saw.
Mungu wa mbinguni, kanisa nililoliona katika maono,
The Lord of heaven, the church that I saw in the vision, Lord,
Bwana, ile room ya kompyuta iko na zaidi ya kompyuta 20.
the room of computer, it has more than 20 computers.
Watu wana communicate na watu kutoka mataifa ya nje, watu wanatumana mahitaji, watu wanapona.
People are communicating with people from all the nations. People are sending their needs. People are getting healed.
Baba, naomba majira ndio haya, majira ndio haya.
Lord, I pray the seasons are here. The seasons are here.
Oh, naomba Bwana wachilie Adonai uchungu wa kuzalisha maono, wa kuzalisha maono.
Oh, I pray, Lord, release it, Adonai. The pain of giving birth, the pain of giving birth, the vision to be born, the visions to be born, the vision to be born, the vision to be born.
Maono yazaliwe, maono yazaliwe, maono yazaliwe, maono yazaliwe katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Majira ya Mungu Mungu atakupa fursa katika jina la Yesu.
The seasons of God. The Lord is going to give you an opportunity. The mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwenye majira ya Mungu
In the seasons of God,
usipoyaelewa,
if you don't understand it, when they are past, you will look for them with repentance.
yakipita, utayatafuta kwa kutubu. Utayatafuta kwa kutubu.
You will look for it in repentance while the seasons of God have gone away, while they have passed, you will have to look for them with repentance because you did not understand the time of your visitation.
Wakati yamepotea, wakati yamepita, itabidi uyatafute kwa kutubu, maana hukuelewa kujiliwa kwako. Kitabu cha Isaya,
In the book of Isaiah,
Isaya 66 mstari wa 8,
Isaiah 66 verse 8.
Yohana mlango wa 5, wale mnaandika, Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
The book of John chapter 5 verse 9.
Tusome Isaya
Let us read in the book of Isaiah.
afu nimalizia majira ya Mungu.
The seasons of God.
Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya?
Nani aliyesikia majira ya Mungu?
Who had the seasons of the Lord?
Nani aliona majira ya Mungu?
Who is it that saw the seasons of God?
Kumbe majira ya Mungu yanakuja kwa kusikia, yanakuja kwa kuona.
The times and seasons of God, they come by hearing and they come by seeing.
Kuna vitu Mungu atafanya, utajua haya ni majira ya Mungu amenikujia.
There are things that the Lord will do. You will know that this is the seasons of the Lord.
Kuna vitu Mungu ataongea, utajua huyu ni Mungu anaongea na mimi.
There are things that the Lord will speak, and you will know this is the Lord speaking to me.
Majira ya Mungu.
The seasons of God.
Mungu ataongea na Mungu atafanya vitu vile vitakuonyesha ni Mungu huyu.
The Lord will speak, and the Lord will do things, things that will show that He is God.
Gideon, Mungu aliongea na Mungu akafanya vitu.
Gideon, the Lord spoke, and the Lord did things.
Alifanya nini? Gideon aliambia malaika hivi, kama ni Mungu anasema na mimi, naiweka ngozi
Gideon told the angel, if it's the Lord that is speaking to me, I am putting this on this skin of an animal.
hii, ngozi ya mnyama hii, ngozi ilale nje na kusinyeshe mvua, na asubuhi nikiamka niipate ikiwa na umande,
This skin will be here during the night, and let it not rain. But when in the morning I get up, I find it with the mist on it.
iko na umande mwingi.
It has a lot of water in it.
Ikafanyika hivi, ngozi ikalala nje, mvua haikunyesha, lakini mahali ngozi ilikuwa ni maji.
And it happened the same way. And the skin was outside. There were no rain. But where the skin was put, it was there a lot of water.
Hicho ni kitendo Mungu alifanya.
That is the doing that the Lord did.
Akasema nitaweka sadaka pale, alafu ile sadaka ichomeke.
And he said, I will put an offering, and that offering will be burned.
Ile sadaka ilipowekwa, malaika akanyosha kijiti, sadaka ikachomeka.
When that offering was kept, the angel just took the staff and the offering was burnt.
Maana alimtolea malaika sadaka. Malaika akamwambia mimi sichukui sadaka, sadaka ni Mungu anachukua.
Because he gave his animal to I'm not taking. The Lord is the one taking the offering.
Akanyosha kijiti kwa ile sadaka, moto ukawaka.
And he took the staff and fire came out.
Gideon akajua ni Mungu anaongea.
And Gideon knew it's the Lord speaking.
Akasema ataweka ngozi nje, mvua inyeshe, hapa kusinyeshewe.
He said he'll put the skin. Rain will rain here. There is no rain.
Ngozi ikapatikana ikiwa kavu.
And the skin was dry.
Kwingine kuna umande, lakini pale ngozi iko hakuna umande.
In other places it was, and there was no water in it.
Akajua ni Mungu anaongea.
He knew it was the Lord speaking.
Kwa Mungu kuna majira ya Mungu akifika, kuna vitu anaongeaga na kuna vitu anafanya kukujulisha kwamba ni majira yake.
So there are the seasons when the Lord came. There are things he always speaks, and there are things he always does. To know that this is season.
Naomba hiyo ni majira ya Mungu.
I pray that it may be the seasons of God.
Kuna vitu Mungu ameongea na wewe.
There are things the Lord has spoken to you.
Jana nimeona usiku kumetumwa mtu
Yesterday I saw at night, you have sent somebody
akuja nipime nguo.
to come and take measurement from.
Alipokuja kunipima, mwingine akaleta nguo.
When he came taking my measurement, he brought the clothes, and the cloth that they brought,
Ile nguo ameleta ikawa ni oversize.
it was an oversize.
Lakini kukaja mtu sasa akasema huyu hapana vile mnamfanyia.
But somebody else came and he said, this person, no, it's not good what you're doing.
Akachukua ile nguo akaitengeneza, akaikata vizuri, akaishona, akaniambia vaa.
He took that cloth and he made it well. And he took the measurement well. And he sewed it well. And he told him, put it on.
Nilipovaa ikawa ni nguo iko nzuri
And when I put it on, it was a good cloth, a fitting cloth.
ya fitting. Yani mpaka wao unaona vile anapendeza.
Even the way they're saying, look at how he looks smart.
Inaonyesha nini? Kwenye maombi ya 40 days kuna glory mpya Mungu ameachilia.
How does it show in the presence? There's the glory the Lord is releasing.
Kuna glory watu wanapokea.
There's the glory the Lord is releasing.
Huo ni utukufu mpya.
That is a new glory.
Nguo yani nikatokelezea smart
I appeared very smart.
mpaka anamwambia sasa unaona wewe ulikuwa unamkosea, unamvalisha nguo likubwa,
They are telling them, do you see? You are doing wrong.
Why were you giving him the oversized cloth?
Mtengenezee nguo ambayo inamfaa.
Make him a good cloth that fits him.
Na kweli nguo ikanitoshea vizuri, hata nikitembea nasikia niko sawa.
And yes, the cloth was fitting very well. Even when I walk, I feel I am well.
Kuna utukufu mpya Mungu ameachilia.
There is a new glory the Lord is releasing.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Declare, Father, in the mighty name of Jesus, tonight,
usiku wa leo yawe ni majira yako
let it be my season in my life.
kwenye maisha yangu. Mungu, nipe fursa.
Lord, give me an opportunity.
Naomba fursa Bwana.
I ask for an opportunity.
Mwambie Bwana nipe fursa katika jina la Yesu aliye hai.
Tell the Lord to give you an opportunity. In the mighty name of Jesus of Nazareth.
Mwambie Mungu usiku wa leo,
Tell the Lord tonight, Lord of all hosts, give me understanding when you are doing something.
Bwana wa majeshi, nipe kuelewa unapofanya kitu, nipe kusikia wakati unaponena, maana ni majira yako.
Give me an hearing ear when you are speaking to me, because it is your season.
Mwambie Mungu, naomba majira yako kwenye maisha yangu.
Tell the Lord that you need his season in your life.
Anza kuomba katika jina la Bwana.
That prayer.